Sawa, okay. Ni King Masa.
I open the mic right now.
Oh, ni wewe, mbona sisikii hiyo sauti yako? King Masa, wewe ndio jambazi?
Yeah.
Wacha ongee di.
Okay, sawa, wacha nimwache aongee.
Anaita jambazi. I don't know what I've done. I don't know. So what are you saying? Mimi ndo nimeamka nikasikia kama unaongea like I don't know what
Ulijipandisha hapa ukiwa kama umepepea. Ndio hujui kenye inasemekwa. Why are you inside the box?
Ya Nyasaye uora ya.
You didn't know.
Ya mama hii Nyasaye uora. So, wacha niulize, so alikuwa hapa before na alikuwa amelala?
No, ngoja wacha aongee, wacha aongee. No, D, let's respect him.
Nimemute, ongea.
You know, he once was my man.
Hide Chris.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Chamba.
Ananichamba. Nisaanza
So ninaweza juu hii ni backup account yangu, simwacha niende kwa Kaluma anipe 4000 followers ako nao saa hizi wanamuwatch.
Haya.
Yangu ilienda.
Oh, okay, enda track.
Niliripotiwa. I was reported. I was reported.
Haya.
Juu huyu kijana nimemchangishia, nimemsaidia more than 10 million na watu na huko nje. Na hata mimi nimetulia tu.
Wow. Na nani Chris, mlimwambia how to spend this money ama bado atanini?
Hapana, saa hizi mjue ya kwamba Kaluma hako kwa TikTokers, ako kwa TikTokers who are before average, above average on this nation. Yeye ameshikwa na mabishop, ameshikwa na mainvestors.
Yeah, 10 million bila guidance hiyo itaenda tu.
Hayuko hapa kwa chai. Oh, so you think investors don't have guidance? Prominent nation peoples don't have guidance?
Enda
Hii ni kitu, by the way, this is a discussion you are not supposed even to be holding.
ukakute sita.
Mtafute mtu wenyu msaidie.
Yeah, I don't want to talk about nini.
Huyo jamaa saizi kwenye ako kwa mikono, ako to a national level. Hii si akili yetu ya chai.
Mm.
Hii hata hakuna mtu anaweza wasikiza. Huyu jamaa saizi mungoja tu nileta mtu mwingine mseme nimekula pesa. Huyo tu mwachana na yeye. Huyo mimi by the way, Kaluma alinioshea jina wakati watu waliniharibia jina.
Haya. Enda kwa pesa.
Nilienda huko kama mimi sio MC, watu wakasema MC Chris amefika, tunataka MC Chris. Nikapiga job. Na mimi Mungu akanisaidia, nikasema Kaluma ajengewe, leo imeanza. Nikasema tuende JCM, tuko JCM Sunday. Over 2000, 3000 young generation walikuwa huko. So saa hizi tuelewane hivi. We are bringing a picture. TikTok is very powerful. And we can do wonders to Kenyans and we can change life in a very legit way without machai, without kuchambana and so forth.
MC Chris, nikuulize. The last time I checked the Bible, Bible says kitu mkono left ametoa mkono right asijue.
Wewe kenye tulitoa kwenyu, umeona mkono ya right ilijua ulikuwa unaitishwa accountability. Hebu nyamaza bro. Nyamaza. You need to keep quiet and focus. Focus. Tulitoa na tukukuuliza mkono ya right na left.
You did a good job. Hiyo nayo ni ukweli.
Mimi nishai kuuliza accountability. Wakati watu walikuwa nakupiga, wanakuambia, I used to call you, ninakuambia don't go to those life. Ukweli ama uongo?
Ukweli.
Nilikuwa nakutumia message na kuambia usiende kujiambia watu ya kwamba sistako ni mgonjwa.
Na nilikusikia sikuenda.
Kama sistako wewe, kama sistako nilikuambia hivi, kama sistako ni mgonjwa, she needs you, not TikTokers. And people who believe in you, they will support you.
Yeah.
That is what I told you, brother.
Yeah, I remember. Yeah.
Usikuje kunisomea hapo, shuka mbuzi, shuka.
Eti
Nimekuambia ushuke.
Nashuka aje, nataka kubaki na JB soka. Thank you.
Jitoe.
Prince Mwiti.
Mambo nani?
Ati, do you think mimi naboeka when people mention Chira, Chira, Chira left, Chira right, Chira left, Chira right?
No, it's really sad.
What's going on?
Lakini I have a question because nimeona Mwiti ameingia. Mwiti, Why are you not taking a step for Peter Kioi?
No, wacha nikwambie, it's not JB, it's not about taking a step.
Aende akaseme pale
Mwiti should not go there like hizo live ku entertain Peter Kioi. Hivyo tu. Umeona? So mjua the more people Mwiti come there, the more this thing is gaining. Umeona?
niko naiko. Ehe.
So Mwiti, me I blame Mwiti for this. Mwiti should not go kwa hizo manini.
Mi naonanga Chira akitajwa, kuna watu wote hukusanyika, kina Mwiti kina nani wanakuja pamoja as if to debate on this.
Unasema nini wewe? Unasema nini?
Unatuacha sisi wenye hatukuwa karibu tujiulize ama Chira aliuliwa kweli, because all the time, eh? All the time watu wanaweza hata kazi yenye wanafanya wakusanyike pamoja the whole day.
But why all this?
Why do they do that?
Yaani wanaume wako idle mchana mzima, mimi nashangaa nilikuwa kazi zangu. Wanaume wako idle wana discuss mkufi.
Hmm?
Do you think that's good?
Mi hata sielewi. Mara mamake nani, mara nani kafara iko karibu kutolewa soon mamake akikufa. And you know my question is, before Mwiti aseme mamake alikuwa mgonjwa, hakuna mtu aliwahi ongelelea kafara kwa mamake.
Ah.
Saa hii saa hii Mwiti amesema mamake ni mgonjwa, kila siku ni kafara, ako karibu kukufa.
Na wacha nikwambie hii TikTok, wacha nikwambie JB, hii TikTok people will troll you at your worst at your worst.
Hapo TikTok kwani hakuna nini vifo za kawaida?
Time uko kwa worst, hata uchicha watu walitroll wakati alikuwa na mgonjwa wa mkundu. Si watu hata mimi nilimchamba. Umeona? So TikTok watu watakutroll time uko kwa shida. Hiyo right uelewe. Hata mimi watu walitroll, si ndio?
Nafikiri huyu sikia huyu.
Walitroll wakati alikuwa na nini? So people, it's always like that.
But wewe line because history ya
Unacheka nini?
Lakini mali safi.
Sandra ilikuwa tu jaba vile alianza akiwa mlevi.
I think content ndio watu hawana TikTok siku hizi.
Ni TikTok, ni
We mali safi, unajua Kioi siku hizi ni kama ajielewi.
Fire.
Ni kama sijui ni kama aliibia mganga ama ni nini, because sasa huyo jamaa
Lakini huyo jamaa, mimi jamaa hawezi niambia chochote. Mtu mwanamke amemvalisha, amefundisha kuvaa. Kiyo mmoja hapo anajua kuvaa.
I think ni ile pesa ya ule mtu wa kansa. Unajua there are things that never goes.
Baadaye unakumbuka ile mgonjwa wa kansa nilienda kumchangiaga.
Yeah, kuna vitu zenye asili mingi. Maybe analewaga anataka ku run away from the reality.
Jamani.
That is why analewaga all the time.
Nyinyi umeja nyinyi namjui Peter Kioi, mimi namjua. Mimi namjua kutoka kitambo sana.
hakuna angekuwa
Ndio maana mimi
It's high time
na hiyo evidence angekuwa
nilimbless.
now.
ashamwaga kitambo.
It's high time now mwachane na
Eh?
Angekuwa na evidence angekuwa ashapeana. Kioi akaangi na kitu.
Hakuna yule Peter Kioi yako nayo, ni jaba tu.
Hakuna.
Chira has a family hapa social media. It's very insensitive of you to keep on talking about nani all about Chira.
Mimi we thank you so much. Nini wewe mtu mimi lion. Hey guys, nimepata gift ya mgeni. Anaitwa nini wewe? Nini wewe? Hi. How are you doing? Wacha nikufollow.
Tungecheza best of three, mimi nikuache na Chicha. Chicha,
Tucheze best of 3.
yeah.
Chicha unataka kucheza?
Tunaweza cheza.
Guys, best of 3. Tunacheza alafu tunacharasa watu. Leo nataka kucharasa kila mtu mpaka asubuhi. Nimesota. Cheryl Gabriel, utafungua live tunaanza saa 6 huko.
Haya basi.
After hii nacharaza watu kwanza. Cheryl Gabriel nilipata tumerekodiwa nikisema Rachel tu maana nyumba.
Na ni ukweli.
Ana nyumba.
Guys, let's start.
Ana nyumba ila alionyeshana ni ya nani guys times three
Kiazara mama.
JB sitaki kurekodiwa, mimi nimechoka.
Sasa umeanzisha story nikiuliza swali tena ya nyumba yenye alionyeshana ni
Mimi nilikuwa na pia hapa sina kupenda story.
Kiazara, thank you so much.
although
Sitaki mambo.
Let's go my people. Let's go my people.
Guys, tushinde hii.
Let's stop.
Watu waona ni watu hapa.
guys times 3. People, gift
Times 3.
Tunyoroshe hawa.
Omanyene na.
ya kwanza ni times 3. Guys times 3, alafu tap.
Omanyene omanyene twende nalo twende nalo Kiazara.
Ile tutumia money gun. Sal Gabriel.
Kiazara.
Guys, first gift ni times 3. First gift times 3.
Guys, first is time 3. Team, target time 3. Nini wewe, tuitumie hiyo money gun tena.
Guys times 3.
First is time 3 guys.
So let's tap tap basi. Let's tap tap. Chai imenini mkaanza kutoroka.
Ala. Yaani chicha anatushinda ni vile ilikuwa na nini?
Times 3 imeisha. Tutap tap tutapata speed tena.
Don't worry. Speed
Hebu endeni mchungulie nani anamgift huko.
ndio mblock ama unataka kublock mtu wa convert? Ni convert ama inaitwa nini? Unataka kublock mtu wa nini 100 coins?
Yes, wa block, mbona ni wa block? Wacha nichangamke basi guys, kimali safi viva.
Confet ama
Viva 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 viva. Wacha nichangamke. Guys, viva.
confet.
Viva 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 viva.
Guys, twende nalo, tap tap for me.
Andikeni viva.
Tap the screen tupate speed.
Nimeona Black Germany hapa.
Tap the screen tupate speed, guys. Tap the screen tupate speed.
Mimi bado niko kwa salon sina box. Mali safi hii najua tunaenda kuwin. Guys, times 2 is coming, guys. Times 2. Triple speed bonus is coming.
Times two is coming, guys. Sasa nijitumie.
Guys, speed bonus is coming, guys.
Guys, let's play together. Chai tu ndio mlikuwa mnataka.
Usifanye makosa nikushinde kwa nitakucharasa hapa utapenda.
Guys,
Tunahitaji 3 donuts.
one
3 donuts, guys.
three donuts, guys. Three donuts. Three donuts.
3 donuts.
Ama perfumes, three perfumes. Three donuts, guys.
3 donuts au perfume tatu.
Guys, three donuts.
So guys, 3 donuts, guys.
Guys, three donuts.
3 donuts au perfume tatu. 3 donuts, guys.
Thank you, Tasha.
Guys, 3 donuts.
One.
Guys, 3 donuts.
One perfume. Thank you. Oh my
Guys, 3 donuts or one perfume.
God. Thank you.
Mwingine 3 donuts, guys, 3 donuts. Tageri, thank you so much. Hi there, thank you so much. Sando, thank you so much. Hey, nani?
For speed, guys. For speed. Chicha ni kaka.
Guys, the speed double double double.
Guys, times two. Double kwa speed.
Nini wewe nimeona mtu anaitwa nini wewe?
Let's play kwa kuja kwa speed, guys.
Double double double, guys, times 2. Guys,
Yeah. Na ni kama alilipaga nini bloggers wakatoa nini?
Nina hiyo wakati.
Wakatoa hizo nini? Hizo clips.
It's normal.
Ah, hizi za leo ni kama hazijawekwa.
No, can you even listen to yourself?
I'm telling you what I can tell you that is
Kwenda bana. Awe kwenda bana. Yani, is that the argument that honestly, honestly, talking about 6 months nasema
do your work. Do
That you are loved. Vivian, are you looking for love on TikTok?
nataka kudanganywa.
This is, let me tell you, this is a volatile ground.
Nataka kudanganywa na wamenidanganya nikaingia kwa box.
Ati nataka kudanganywa. Vivian ni one of those female wenye wanatamani mtu wa kuambia I love you. Ati anataka kudanganywa. Kama ni hivyo watu watajaa kwa inbox watamtumia and then hawatamrespect, then they will take her money. Then ata end up kunini kukuwa frustrated.
That you are loved. Vivian, are you looking for love on TikTok?
Hi Vero.
Nataka kudanganywa.
This is, let me tell you, this is a volatile ground.
Nataka kudanganywa na wamenidanganya nikaingia kwa box.
Yani she doesn't believe wanamplay.
Sasa unaona, wacha nikuambie, kuna kitu ingine niliambia rafiki yangu anunue. Kuna hizi dolls za Chinese zingine zinasema asubuhi ukifinya asubuhi inasema aje?
Sinunui, sinunui, sinunui.
I love you, I love you.
Hapana.
Ukiweka jina yako unaweza ingiza hivi kwa jina yako alafu ya nini, alafu inakwambia good morning Vivian, I love you.
Exactly, that is what I wanted to say. Anatamani mtu wa kumwambia anampenda.
Good afternoon Vivian, I love you.
Wewe Princess Adese umesema bye bye for good.
Hey Nana, I love you. Hiyo kitu umeiona iko ni nikwambie ni pesa ngapi? Ni $42 I think hapa US ni $42. So unaitune alafu unaingiza jina yako ndani ya hiyo kitu. Asubuhi ukiamka inakwambia good morning Vivian, I love you.
Maybe that can be a good solution.
Ikifika lunchtime inakwambia good morning Vivian, good afternoon, I love you. Ukitaka pia unaweza kusema vile inakuambia asubuhi, good morning Vivian,
Jaden, no, tembea tembea kwa platform zingine.
I care about you. I love you. I'm going to send you the link ya kununua hiyo kitu. Imesaidia sana rafiki yangu mwingine.
Lakini hiyo haiwezi nisaidia. Mi nataka mrija.
Huyo rafiki yangu, wacha nikwambie huyo rafiki yangu.
Mimi hapa ninajaribu kufanya ile nini ya nini.
Nini?
Unajua February ninataka kuenda vacation.
Ah, okay.
Ati
Wapi?
Hai Nduta,
China huyo Thailand na huo.
mambo Nduta.
Lakini wacha nikwambie.
Na huyo jambazi. Oh, basi inakaa uko attracted to hao majambazi. Like you are attracted to people that have no respect for you, wenye wanakuabuse.
And that means you need to check yourself. Ndio maana nikwambia it's a cycle. It's not normal. You
Ni kweli.
No.
cannot be attracted to people who constantly disrespect you.
Sawa.
There's something wrong.
Wacha tumwache aongee kidogo. Hiyo jambazi sababu iko hapa
Eh, anampenda.
Eh,
mbele yako, si ndio? Aongee kidogo, si ndio?
We? Yaani anapenda King Master na roho yake.
King Master, open your mic right now. Hapana.
Oh, okay, sawa. Okay. Ni King Masa.
I open the mic right now.
Oh, ni wewe, mbona sisikii hiyo sauti yako? King Masa, wewe ndio jambazi?
Yeah, good morning.
Wacha aongee di.
Okay, sawa, wacha nimwache aongee.
I don't know what I've done. I don't know. So, but what are you saying? Mimi ndo nimeamka nikasikia kama unaongea like I don't know what
Ulijipandisha hapa ukiwa kama umepepea. Ndio ujue kenye inasemekwa. Why are you inside the box if you didn't know?
Ya Nyasaye bora ya. Ya mama hii Nyasaye bora. So, wacha niulize, so alikuwa hapa before na alikuwa amelala?
No, ngoja, wacha aongee, wacha aongee. No, D, let's respect him.
Mimi utaongea.
You know, he once was my man.
Hide cross.
Who?
I want to hear what he talks.
We, anapenda King Master na roho yake yote.
No, Lioness, mi sina maneno kwa sababu I thought we talk about this thing yesterday, and I told you I'm gonna call you because you said you're all busy.
Hiyo sauti inafanya kinembe inatingika we.
And that's it. And I explained
What I want to tell you, guy, before tuanze kucheza game, I'm tired of this story and I want to say this once and for all. A lot of gifters tumekaa nayo miaka enda miaka rudi.
Mambo ya kwa mambo mali safi.
A lot of gifters tumekaa nao miaka enda miaka rudi, sijawahi block. I don't block fake gifters. I block pretenders and fake people. Even if you have million, hata unatuma lion, my friend, uko level 50 and you are my fake and you are pretenders, I will block your ass. So people are using this opportunity to frustrate me. Inatoka what? JB. So there's some starters taka taka wameingia TikTok juicy, they're using that opportunity to frustrate. Sijui funny phrase, sijui whatever.
You block there.
So mimi, I will not kiss anyone ass. I repeat again, and this thing I will address it out. I will never block. How many gifts nimekaa not?
Wamefanya nini this time? Wamefanya nini this time mali safi?
Wait, umejua sasa JB, people are using this thing at na block gifters kunifanya nini? Kuniattack. Umeona? Kupata sympathy tukua sasa nikuwe enemy with gifters. Well, I want to tell you, if you are a gifter, you want to be enemy with me, my friend, nimezoea zero zangu, nimezoea cha kabichi yangu kila siku, nimezoea maisha yangu. You are not God. If you think you are my space is small to be with me, my friend, cut me off.
Mali safi TikTok, let me tell you.
Cut me off.
Mtu mwenye anakupenda na kuna hapa TikTok na ubaya wako kuna yule mwenye anakupenda.
Yeah. So why people using this thing to attack me?
Lakini tabia badilika. Watu wasikuattack, lakini pia we badilika kidogo tabia. Kidogo tu.
Wacha nikwambie, let me tell you JB, I will not share my platform na someone is my enemy. I won't. Hiyo nayo ni ukweli. I won't.
Enemy ni mwenye akugift ama enemy ni nani kwako? Enemy kwako, define enemy wa TikTok ni mwenye akugift.
JB, JB, how many people are ni gift na tuna share? How many gift are ni gift na tuna share now platform sijawahi wa block.
Hata mimi
I block so gifters wana show off. Watu wanajifanya ati ndio waonekane, my friend. Hiyo babe mimi sinaga. Biblia inasema heri kule mboga kila siku kuliko kula nyama na mfanya nini na mawazo mingi. I decide kula mboga. Na kuna wimbo inasema, napenda huu msanii anasemaga, nimejifunza kuridhishwa na ninachopata, anayetoa akiamua wataniongeza. Laja nikwambie, Mwenyezi Mungu ndiye anatoa. Akiamua ataniongeza. Na waja hizi nini hizi nini, kuna watu JB gifters wangapi walisota watu kawachangia kwa hii hapa?
Wako.
Wangapi? How many gifters walikuwa na shida tukawachangia mpaka makuzo zako wakaenda kutibiwa kwa hii hapa?
No White peke yake ndio
How many? Tukawahostia mpaka mchango. So hizo wacha nikwambie, hizi viangaiza wanajiita gifters, sio gifters, they come here to show off. Mimi I will not entertain that. My friend, I will block you. Let me tell you.
People will love you no matter what. Hata ufanye aje, people will love you. So it doesn't mean if I block them, it doesn't mean you are losing this opportunity to attack me, to kuwa na enemy with every gifter.
Oh, kukuattack nayo kutafuta sympathy hiyo tu.
Umeona? So people are using this opportunity kuni attack to kuona mimi niko enemy wa gifters.
Okay.
But I block fake people, I don't block gifters. Wacha nikwambie, kama nikakwambia watu nimeblock, I can kuhesabu saa hii. Those are my enemy kutoka kitambo, they never gift me.
How do you determine mtu ako na show off?
Hao ni enemy wangu kutoka, wacha nikwambie JB, nimekaa wa hii TikTok. I know my enemy.
Okay.
They never gift me. So when I block them, they wanajaribu kunini? Kusema oh, Malisafi blocking people. My friend, I don't give a ash. My friend, you know you are not my gifter. How many gifter, JB, how many gifter watakugifter sijai block? Tukicheza.
Yeah, very true. Yeah,
How many of them? How many of them?
wengi.
So people think that like mimi I'm blocking gifters at
JB, tuko na official match next week on Saturday na Malisafi.
Wengi.
Karibu sana.
wamechukua hiyo opportunity,
Tutakuja na ninya kwa.
JB wamechukua hiyo opportunity ya kusema ati Malisafi ni mbaya. Umeona? Malisafi wanasema Malisafi is not a giver.
Nakuambia.
JB, nikianza kuhesabu watu wamesaidiwa kwa hii platform yangu, my friend, people don't know. Mimi sometimes nashangaa watu wanapiga kelele left and center. Hakuna vile utahost mchango bila hata kutoa hata thao. How many mchango nimehost? How many life I save kwa hii app, kwa hii platform? People just come and talk just rubbish. Kesho nitawasomea kwa podium, wetu tucheze game. Kesho nitawatusi, ndio wao magifta wani block kabisa. Nitawatusi kama wote. Ai.
Yeah.
Kwani ni kesho? Nimezoea mashida zangu.
Ralph mambo, Ralph ameenda wapi? Ralph, Mali safi, Mali safi mpasho yote ni ya watu wenye wana gamers. Gamers ndio wanatumia hiyo for sympathy.
Yeah, gamers do use this thing. Gamers use, kama huja kwa soma ametoka. So she's trying to use this thing people to attack me unya kwa
Oh, by the way, kwa nini Nyakware ametoka?
Eh?
Mbona Nyakware ametoka?
So they are trying to use this thing. Wacha nikwambie, I want to give you example like this lady called Chiri. Chiri amekuwa mtu anigift toka kitambo and I never block him. Ha. Sijawahi block. So how many gifters wana gift opponent nikicheza nao na sijawahi block? I block fake people.
Oh shit. Kitu.
Eh? I block fake people. So guys, don't use this opportunity. Wacha kesho yetu. So Rafa Muli mambo, siku hizi unakuja na sura.
Mambo Ralph.
Kumbe you are still young.
Kwani sinaga sura?
Kitambo I thought when you were DJ. Kumbe you are still young.
Baba mimi I'm very old. Si unaona nywele?
Joffrey, I want to tell you, you are Joffrey. Usijaribu kunyanyaswa. Mtu akupeleke kotini, akupeleke kotini. Watu wamelewa, ulilewa wote, mkatusi watu wote, hata hao wanakupeleka kotini si walikutusi. Mtu asikuletee.
Oh, ni nani alipeleka kotini Mali safi?
Tutakutetea Joffrey. Nimesikia hiyo pilika pilika mahali hatujui.
Ni nani? Niliona hiyo barua, alinionyesha hiyo barua ya kotini.
Because hatujui Kuki Evan wameungana wanapeleka Joffrey kotini. What the fuck is that?
Oh,
Kwani Kuki ametusi watu wangapi waje na hiyo matiti yake imefika kwa magoti?
ni story ya TikTok.
How many people Kuki Evan ametusi?
Wewe mbona ulinidanganya ati ni story ya kucheza ndio wamekushtaki nani?
So Kuki Evan, Steve Nice sponsored Kuki Evan kupeleka Joffrey kotini.
What?
Umeona? Guys, it's not good bana guys.
Hii mnaona barua moja, barua zinakuja karibu like seven barua za watu
Na vile
TikTok, we are here for fun, guys. Guys, TikTok, we are here for fun.
watu, sio mtu mmoja,
I want to call out Cookie Evan.
watu saba ndio wamenistaki. So zinafaa kutumwa saba, ya moja
watu,
I want to call out, mimi nataka to call out, mimi Joffrey siku hizi hatupendani sana, lakini I want to call out this thing JJB.
ndio watu saba.
Hii mambo hii si ujinga yao.
yeah.
Mimi hata siku hizi wamenizoea, wananipeleka hakuna kitu wanafanya.
Kuki hana papers, anashtaki mwenzake mwenye hana papers kwa nini?
They are using, wanatumia marafiki wao kustaki Joffrey. Sasa huyu Joffrey hata ukistaki. And you guys used to be friend, mnatusiana hapo. Kwani wakati Joffrey amesema kweli? So ulikuwa unataka kubaka Steve Nice? Si amesema hivyo, simple.
Ati alikuwa anataka kufanya nini?
Alikuwa anataka kubaka Steve Nice.
Nani alikuwa anataka kupaka?
Lini hapo? Hebu niambie story.
Wakati walikuwa kwa hiyo nini? Joffrey amekuja akaleta video, the video was there, the thing was public. So what are you, mbona unastaki Joffrey?
So ilikuwa ni
What are you staking Joffrey for?
Geoffrey. So wewe ulikuwa unataka
Geoffrey, ni wewe ulikuwa unataka kubaka Steve Nice ama ni Steve Nice alikuwa anataka kukubaka?
Kukiebe anakuwa anataka kubaka Steve Nice.
Ah,
Eh?
Yeah,
Na Geoffrey akachukua video tu.
akitaka kumbaka.
Si walikuwa wanataka kumkiss by force. Kumkiss mtu by force ni kumbaka.
Ah, yes. Yeah, that is a violation kwa kweli.
Eh?
That is sexual abuse.
That is inaitwa fucking,
sikujua Marisavi anaweza nitetee hii TikTok.
that inaitwa fucking violation. Kukiss mtu na force, hiyo ni kubakwa.
Eh?
But wacha niwaambie guys, trust me, hii Ujerumani mi ni mtu strong.
Alexa, who is that?
But tuseme kweli, wenye wako Jerumani, my you just stand, this thing ilikuwa everywhere and is of public domain.
Kama ningekuwa nishakufa.
So mbona unastaki mwenzanu?
Yeah.
Mbani, mbona mnabaki mnastaki mwenzenu?
Hata kwanza kitu yoyote, we ni Mkenya, unastaki Mkenya mwenzako ya nini?
Guys, tap the screen for me, please.
Ah,
Guys, wameanza game mapema.
Ah, alafu hamkuchukua vizuri, ni poa ile ya Tutu team. Team inakuwaga poa.
Tukue.
boss lady.
Guys, times 3 ya kwanza ya team ni poa.
Boss lady, hebu nitumie la the case watu waone wivu.
Guys, twende nalo guys, alafu nilikuwa nataka kucheza na moja moja.
Guys, people,
Three matches. Tukitoka hapa, tukimaliza hii, nacheza tutakuwa tunachukua moja moja. Nacheza na Malisafi, ananitiwanga, nacheza na JB, unanitiwanga, Geoffrey, unanitiwanga. Twende nalo si wote. Guys,
okay, triple guys. Inaisha triple.
I want to guys, now I want to introduce guys, I want to
Lakini you are doing good nani Ralph, jana nilikuona.
Ooh, John Tess. John Tess ulikuwa rafiki yangu.
guys, twende nalo.
What's happened, bro?
Twende nalo guys.
John Tess, nani alikupiga fitina mtu wangu? You used to be my friend hata before hata nikujue.
Elewa kutuma ya nimestakiwa sana.
John Te, nilifanya mistake, nilikuwa na confuse na ule mrasta, ule John
Ile ya timu ni poa mali safi.
Guys, tap tap guys, tap tap guys.
Te, nilikuwa na confuse na yule John Te mwingine.
Guys, guys.
Yule wa mrasta yule alikuja akadinya nani?
Flower.
Faith.
Tap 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 guys, tap tap.
Unajua nani? Unakumbuka JB, unakumbuka yule John Te alikuja akadinya Faith Peters.
Tap guys.
So nilikuwa na confuse na huyu John Te mwingine.
Namjua.
John Te haikuwa wewe.
Ni yule Bigi
Eh?
Guys, tap tap watu wangu guys.
Bigi kwa level 30 something.
Kuna yule MDJ, yule John Te MDJ.
Tap tap guys, tap tap.
Yeah, oh.
Ule John Te DJ anaweka kadinya Faith Peters.
Go guys.
So nilikuwa na confuse na huyu John Te.
Guys, post guys, tap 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 tap.
Guys, ebu tuna five roses guys, five roses kila mtu.
In the meantime, five
Five roses,
One rose.
roses guys.
everyone rose.
That is why napenda one
Protestant.
Kila mtu atume rose guys.
rose kila mtu.
Five roses.
Thank you. Mi wamenipeleka
Kila mtu one rose. Thank you guys.
Let's go guys, good.
mbio.
Good guys, good, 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 good.
Roses guys. Five roses.
Thank you so much. Thank you everybody.
Mariam, thanks so much. Thanks so much. Two more people. Two more people guys, send a rose. Two more people send a rose guys. Two more people send a rose.
Msinifanye nitake hivi by the way, wewe unaniambia kuhusu.
Papa John, hi. Two more people send a
So
So Ralph,
rose.
niache kucheza game niko
Two more people.
yeah.
One more. One more person.
five roses guys. Bado uniambie nimetuma roses.
One more person. Target. Thank you so much guys. I really appreciate.
Guys, kwa nini?
So JB, mimi sinaga maneno na watu.
Kwa people please. Wenzao wengine wame Yeah.
Umeona? Ya huyu Jonte unaona alikuwa gift yangu. Alikuwa siku hata kuna wakati alikuwa ananipiga mali. Umeona yeye sikumblock. Umoja watu just use this guy kunitrigger tu.
Yeah. Triple guys, kila mtu let's play guys.
Moderator yuko hapa, hakuna moderator ako hapa.
Guys, double double.
Tutawafikia guys, tutumie speed.
Double double.
Kwa triple.
Jackie chai.
I'm the last one guys.
Hakuna moderator ako hapa.
Guys, double. Double double.
Triple. Oh, ni double, ni double, ni double.
Guys, ni double.
Anything you drop guys. Anything you drop.
Double double. Farasi ya adui ni Rafamuli guys.
Anything you drop itakuwa double.
Adui ni Rafamuli. Farasi ni wawili au wengine ni punda.
Guys, kila kitu double.
Guys, farasi ni wawili.
Guys, everything double. I'm the last one.
Guys, double double.
Everything double guys. Double kila kitu.
Thank you.
Everyone double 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 the speed.
Thank you Nduta. Double guys, everybody. Guys, let's play kwa speed.
Guys, double the speed. Let's double the speed.
Tucheze kwa speed.
Bali nini?
Guys, tucheze kwa speed.
Yaani yuko moderator pale niko live yangu.
Tucheze kwa speed. Speed inaenda double double.
Guys, double the speed, double the speed. Wacha ni share live.
Double.
Guys, double the speed.
Wakatoroka. Double guys. Thank you Nduta.
Wacha ni share live.
Thank you everyone. Guys, tap tap. Mnashaanga live kwenda wapi mali safi?
Na share live na watu. Nitakuja kwenye ghost.
Unasharia mtu kwa nini kwa inbox?
Huyu uko private huyu.
Hapana, nitashare tu. Na share tu, na share, na share.
Okay, guys, tap tap.
So Mali Safi, hebu nikuulize, wenye hao watu wenye wamekunini wanakutumia for sympathy si ni gamers?
Yeah, so yakina Nyakwar, Jennifer, a lot of people using me for sympathy.
Kwa proud
Wapate gift kutoka kwa watu. So, wacha nikwambie, when I block some people, that's my personality. So stop using, wacha kutumia kama sympathy, unaelewa?
nakataa.
So people use that nini like sympathy to nini to avoid gifter to gift me, unaelewa? Which of course me I'm
Together.
Thank you.
not avoid watu hata hawajai ni gift.
Dennis. Yes. Thank you.
Guys, Geoffrey anatushinda.
Lakini ni Geoffrey Nice last time mlisameana.
Nani ako na nini boosting glove?
Inakuwaje yeye ndiye anafanya
Aki
Eh?
kitu? Si walisameana last time. Steve Nice.
Wanamtaki Geoffrey, imagine. Guys, snipe for me, snipe for me, snipe for me, guys, snipe. Snipe, guys, snipe. Snipe.
Hatujaomba leo, hawa tulisema na shida.
Nimekaa namba 2. Wacha niombe, guys, wacha niombe. Hebu mimi tuombe kwanza before tucheze game ya pili.
Alexa, pray for Kioi.
Utamute niombe au nikumute? Go.
I'm not quite sure how I can help you with that.
Unaombea mifuko ya gifters.
Pray.
Nataka kujiombea nipate gifta mpaka ikue poa. Haya, baba yetu liye
Alexa, not
Ukiona nimekumute jua kwenye unafaa kupatikana.
the Father, Son. Wewe ngoja naomba Geoffrey.
Ah, kuna watu naendelea kumute wasipate kwenye wanafaa kupatikana. Mi huwezi kuja uniambie fanya kitu.
Haya, sawa. So could get time. So guys, naomba
Wako comments kuja kunipea advice.
Once you mute watu ombe.
Nikukumute.
Guys, sinaomba.
Alexa, lock me please.
Haya, naomba name of Father, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate yetu kwa kila siku. Baba, katika jina la Yesu Baba, we are here on TikTok Baba. TikTok imebeba mambo mingi, wenye nimewakosea wanisamee, wenye wamenikosea nimewasamea Baba Mungu. Baba Mungu, niko kwa mbele yako hapa, tuko na Geoffrey, tuko na JB na tuko na Rafamuli. Baba Rafamuli alitoka kwa Silok jai Baba, wewe mulinde asikunye pombe, aache miadarati. Baba Mungu wangu, Baba Geoffrey, linda Geoffrey apunguze pombe. Pombe inafanya Geoffrey anarekodi watu wakitaka kubakana. Baba mchunge roho. Baba tunataka kucheza game hapa. Baba utulinde, uniletee utachi roho ya kila mtu ani gift Baba. Na kuomba katika jina la Yesu naomba nikuamini. Amin. Father, Son, Holy Spirit. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate yetu ya kila siku, tusizuie kwa hiyo makosa yetu, lakini kusema neno. Amen. Haya, so tucheze game. Guys, nimewaombea nyinyi wote.
Thank you Mali Safi.
Amen.
Rafamuli una decline game.
Nini? Aje, weka tena.
Kwa nini napenda hii ya individual?
Sijajua.
Tufanye individual.
Inaendaje?
Okay.
Guys, turn now guys.
Ama
It was nice. Enjoy.
Good night.
Breaking it off and setting it off in the real way.
Guys, thank you for the support. I want to do more games, less drama. Okay? More games, less drama. Lakini drama lazima. Oh. Ati Idingori disrespects women. Nimefikiria huyu ni Idi mwenyewe. Najua wewe ni nani. Sky umenichapa huko kwa nani, kwa Ralph ukakuja kucheck kama niko live bado. Kama niko na chai sasa ukae hapo chini usikize chai, juu tokagi hapo. Yaani umeenda pale ukanitandika ukamaliza. Thank you. Nitumie, nikutaje? Nisikutaje juu ni akaunti yako. Nitumie please jet ama unitumie inaitwaje? Nikutaje? Ama hiyo nini hiyo bouquet hiyo yenye mi upenda. Idingori disrespect women, ni wewe ndiye nakwambia. Unataka kujulikana na hii account. Should I mention you? Should I mention you? Your name?
F nikutaje? F nikutaje? Thank you. Thank you for the heart me. Ralph lakini amerudi akiwa hyper. But kama hakuna maybe ama ni hiyo energy drink inamfanya hivyo. Inaweza kuwa ni energy drink ama
Tupitie kwa hoteli. Umeona?
ngoja niingie na sudo kabisa. Chai iko wapi guys? Kuna chai mahali? Kuna chai anywhere ya kusikiza? Guys, mnajua Kinyanjui alivamiwa bure. Mnaona hizo maswali Kinyanjui alikuwa anauliza. Unajua saa zingine mimi sipendagi pretense haki. Hizo maswali nani alikuwa anauliza Kinyanjui? I swear to God, kila mtu ako na hizo maswali anajiuliza kindani ndani. Kila mtu ako curious, but yule anapata guts za kuuliza, mna pretend mnamtusi. Kila mtu anataka kujua, na hiyo ndio kitu nishangaza na binadamu. Yaani huyu Kinya ni venye ako bold enough to ask the questions. Hizo questions si matusi, those are legit questions. Na wale wanampiga mawe pia wanataka kujua, but because they want to be seen as this, oh, these people wenye wako na humanity in them. There's nothing wrong with what Kinyanjui anauliza guys. Ama TikTok Kenya tunakuwaga so dramatic. Mi sioni kaa kuna ubaya, sikuona kama alimdisrespect anywhere, kuuliza tu. Hata wale wanatusi Kinyanjui wanataka kujua, but they want to belong. They want to be seen as this people wenye wako na compassion, eh? Those people are compassionate. No, sichezi sahi, nimechoka. Maswali ya Kinyanjui ni mbaya aje? Kinyanjui alikosea wapi? Kiulizo tu. Kama ni kutusi yako anatusiana. Yako anatusiana, kuuliza tu. Na jana wakati Abundance alileta mpaka nini evidence ya michango za Kenya, mbona ati ya kutokelezea? Mbona ati ametokelezea leo? Mbona kutokelezea jana? Ametokelezea leo. Amekuja gun blazing. We ewe jamani, ile pretense tunakuwaga nayo kwa hii TikTok, Mungu tu ndiye anajua. The pretense is too much. Kila mtu hata wale marafiki wa art, those people are close to art, they really want to know the truth. Okay, msidanganywe, wanataka kujua. They want to know the truth. Ella Mambo City, thank you for the support. They want to know the truth about the sister. Lakini mlimvamia proper.
Cheap in life. Your document umeweka hapo kwa nini, kwa mfungo wa kitanda.
Bangi aliachieve Ni bangi aliachieve jamani. Anajua kuvuta bangi
Yeah, wewe umesoma na mimi sijasoma. Let's bring things kwa table. Let's bring stuff kwa table. I know the most you bring for me is your certificate.
bangi nyingi.
Haya, kwani kuna violence huko?
Unajua,
Mi asiniongee eti aniite illiterate. She should never. Ati anafaa kujua hivyo. Ati ajui wazimu wangu.
imagine eti tu illiterate wananiingilia like seriously.
Na sitaki kwenda huko. Asifikirie ako na mdomo kunishinda.
Ndo amefika huko tayari mwa even lakini
Ni venye tu nimeamua tu kuchill. Sitaki maneno na mtu yoyote.
Huyu Mwa Heaven si ni yule alisemanga she's happy.
Tuko na maprofesa kwa familia yetu.
She's happy and she has learned a lot kwa platform ya art, yeye ni role model. That is what she said.
Oh, yeah. Msiniambie ati kumu bado ananiongelea hapo kwa platform gani?
kosana na Mwaive.
Ati kumbe ametoka kwa Kinyanjui, alianza na wewe
Mimi sijasahau vile alisemanga ni role model wake.
sahi.
Ah, wacha akanyage,
Imebidi for Heaven to run for her life.
Hi Laura.
wacha akanyage Mwaeve.
No, akinikanyaga kwa life.
Wacha akanyage Mwaeve. Mwaeve used to sip too much on Ati. Leta wacha mkanyage. That's what
Yeah, because
Alikuwa anasema ni role model. Hi Laura.
that's how I live with my friends. Kina Nina hapa, I know them for years.
Alisema ni role model wake, amelearn a lot of things kwa platform yake.
Yes, when you're my friend, I will be Nina, you know that. When you're my friend, I'll defend you and be there.
Na nilijua hata kaa huko juu si gift, ati anataka mtu mwenye ata use.
But you did say that she's not your friend today.
I did not say she's not my friend. But
You said that you don't know her that way. You don't know her personally.
so kwa hivyo ulikuwa umelala. I don't know Ati that much. That is very true.
No, I'm not sio sahi, sio sahi.
Nanio.
Nasema kuna recording ingine nilisikia ukisema you don't know her that much to talk about her sister.
I don't know kwa sababu alikuwa ananiuliza about her artist privacy, especially her nini barole ya sister yake. Mimi sijui chochote kuhusu art. Mimi nilichanga nikaondoka nikaenda zangu. I've never asked for accountability because I really don't care, kwa sababu nilitoa na moyo wangu kama alikula alifanya whatever, I really don't care. Yes, Ati, we used to talk. She was my friend. She has my number, but I can't say I know Ati. Ati, she can't say she's my friend. She knows me. Me and Ati, we know each other for the past. Hata tujamaliza mwaka. I used to respect her. And that is me. If I love you, yes, I'll be there for you. Nani, Nina, you know that. Nina, she's my friend for years. And we respect each other. Na mtoto akileta ujinga ya Nina hapa, I'll be there for her.
Wako hapo na anakosa heshima. Mwaive anakuita eti there are some illiterates talking about imagine. I'm like, what? Illiterate tena.
Yeah, mimi ni illiterate. Yeah, amesoma, it's okay.
Aya.
Keep that back. You count yourself as so you are educated, and then putting down someone because of education.
Unataka kukumalizia wewe hasira zako, unataka kukumalizia wewe hasira zako.
Are you hello? Are you for real? But the illiterate person, how she lives, you can't even afford her life. Illiterate person, guy, hata sitaki kwenda mbali. Mimi nina niambie ninyamaze penye nitanyamaza dadangu.
So you know how that she lives.
As I say, I don't know anything about Ati. Please.
Hata wewe yeah.
Anyway,
Mchezo gani ya town? I really don't care.
Umeshuka, mwache yeye atafute mwingine
Guys, unajua Ma Heaven alikuwa na birthday lakini sidhani kuna mtu alienda pale.
mzima wako.
Hi Mura.
Kama kuna mahali amefinywa, mahali amepigwa kona huko, asijifiche na kuanza kukuuliza wewe maswali ya kijinga. Kwani yeye ni nani?
Ngoja mimi nitie maji ya kunywa kwenye mkebe wa Blue Band ninywe jamani. Ah, we. Wale watu mimi wamenichokesha sana. Tuendeleeni na mic, chukueni mic.
Hi Jackie.
Ninachukua pole kwa kukatiza.
Hata nilikuwa nimeninia, nimeshtuka tu kwenda kukojoa. Ndio nakwambia umefanya vizuri kushuka mwa Heaven. Hata asikupushi ukaongea vitu ambavyo hutaki kuongea, achana
Kwani ati yako live jamani? Ala? What did I miss? Ala, kumbe ako live.
naye kabisa. Yeye apambane na kina Kinyanjui kumuuliza accountability, achane na wewe kabisa.
Vizuri sana kushuka.
Wewe kushuka hapo, you took your power back by the way. You took your power back because ukikaa hapo mvutane mvutane, at the end of the day she will
Yes.
Na bado analalamika mpaka saa hii na haki amenyamaza.
embarrass you. Exactly.
Yes. Fanya vizuri sana.
Hapo sasa.
Haya, atafute mwingine sasa.
Ah, wewe nikome. Sitaki maneno na
Amalizane na accountability zake huko. Kwani nani acha kuuliza maswali? Sijui nini anataka kufanyia kama venye alifanyia Magdao. Nilikutuma wewe ukaniongelelee kwani
na hivyo amekuwa akifanyia watu wakiongea like hey God.
Lakini hao watu ni funny.
Wanawafanya hivyo.
Nimeingia na backup kwa Edna.
Ukiangalia ni vitu ambavyo yarudia, maana kufanyia Magdao kufanyia kuuliza maswali ambayo hayana msingi.
Have not commented, have not nothing. Wameona tu hivi wakanimute.
Maanake yeye ni mtoto wa Biliatore.
Like sija hata sijaandika anything, naona tu moderators muted.
Hata usifike huko, umefanya vizuri kushuka.
Haki si watu wako na shida.
Sometimes kunyamaza ama kupuuza mtu it's way better.
We? Si watu wana shida.
Manake ungeendelea pale kujibizana naye, ungeficha ile nino yake ambayo umeulizwa accountability hataki kuiongelea, mkaja sasa na drama nyingine.
Hii ni nani makawa dama. I don't even understand.
Sasa wewe umeshuka,
Hainduta. Yaani unaingia mahali unaona moderator muted without even typing, kusikiza tu.
finyiliwa kando, accountability zake na mambo hata usisikie nini, wachana naye hivyo.
Na wanatuzoom all the time pia. Hii si ni kukua macowards.
Si TikTok hawangejua hata hiyo accountability.
Nikome. Ah, nikome. Lakini umenishangaza. Kama alikuwa anaona kitu, she has my number. She could come on my WhatsApp. Aniambie mwenyewe niko na hii na hii na hii, what is going on? Asinione kwa sababu hata nimefanya tu kubaba. Tayari nimeokotwa kuokotwa. We, asilete stress zake huko. Apambane na stress zake huko.
Did you guys request ama yeye ndo ali request Edna?
We, nikome.
No, hati amemwambia, amemwona akiingia akamuita.
Arudi wapambane na the love of our life, KINYANJUI.
Mimi si wa kwao kabisa, nikome, anikome, na hata asinianze.
Usisahau
We,
si KINYANJUI ni Kubanjui.
mimi sijawahi kuwa na ubaya wowote na ule msichana na sijawahi muongea mahali popote kubaya. When I call you a friend, I will never or you will never hear me talk anything ill about you.
Mtu mzima ule na mavazi ya grey mwita msichana.
Angekuja kuniuliza Mwahebe, mbona nimesikia hivi na hivi na hivi.
Mambo ni mengi.
Anyway,
Yaani anga ishu zangu mimi haziniruhusu kuulizwa maswali ya kipumbavu.
jamani, ni watu wako proud na pia wako na pesa mfukoni. Sisi mko proud na mna pesa mfukoni.
Si ana bangi.
Hey, Mwaebe, umeamua kurusha bullet.
Kwa sababu hizi kuta mwenzake illiterate na yeye hana kitu, Mwaibe na maisha yake.
Hapo sasa.
Amejenga ghorofa na
Mimi wacha nikwambie, ukiniita illiterate tukiweka vitu kwa table hivi, and you know that illiterate person will beat you 100 times.
Just Wambo, thank you. Thank you, my love. Thank you. Hey.
Asijaribu kuniita illiterate. I'm street smart. Sikumaliza masomo kisa na maana, wazazi wangu walifariki nikalia ndugu zangu and I'm very proud of that.
Thank you, Joshua Boy.
There's no need for you kujieleza naye. Wacha yeye na masomo yake avute bangi Mwaibe.
No, nasema tu, and I'm very proud of that. Eti unafikiri ukikuja kuniita illiterate ndio itakusaidia.
Avute bangi zake
Let's bring things on the table. What have you done? Ama ni only certificates ndio utafikisha kwa table? Is it those certificates ndio utafikisha kwa table?
na bangi ataita
Na wewe zako ziwapi certificate?
za kurol bangi ndo mimi zimeja kwa nyumba yake.
I do have certificates also here in Switzerland. I will still bring you the certificates of
Amesema wewe ni illiterate lakini umemshinda na illiterate wako, at least wewe uko na pesa zako, umejiendeleza, umeinvest, yeye na uwerevu wake amefika wapi? Bas, there's no need for you anze kumuonesha sijui nini mwa nini Mwaive ndio akuone tuko, achana naye pumbavu.
Ah, mimi asiniite illiterate. Hey, mrekodieni, mwambieni hata sijaribu kuniita illiterate.
Ako hapa anasikia by the
We have been discussing nothing about illiterate.
Si alikubali yeye ni illiterate.
Mwenye mavi ujishuku, hati hakutaja jina
Ukalale na stress ama na
Ya
mtu.
ya wachana naye, wachana naye, ushamjua, ya ushamjua, wachana naye, calm down.
We! Illiterate?
Haya, bye.
Azora!
Bye.
Koma! Eh,
Wanazum by the Mwaive the so
unazumiwa
Karim mute, Karim mute, Karim.
attitude not insult my
Karim.
Farid, wa mute, wacha waongee, wajiongeleshe na huko.
Mm-hmm.
Sema sana jamani.
Mm-hmm.
Shuka tu pale nikashuka kwa sababu ya nini?
Kila kwa ama vipi Nina?
Eh, kabisa.
Sikutaka maneno, that's why I dropped.
Lakini tulia, wachana naye. Yeye alikuwa yataka kukufanya wewe kama mtoto wake mwenye amemfuta ameninio huku mninio.
Hapana, mimi ni mtoto wake. We, nilikuwa tu namheshimu, but mimi si mtoto wake.
Akakontrol wale watoto wake kule wavutishe bangi vizuri.
We, anikome.
Wachana naye, wachana naye sasa, wachana naye kabisa.
Anyway, ni sawa.
Hivyo ndio kwa wataka muda invite zenye watu wamemwambia atoe
Umesema ile Make alisema, as my crushie, the words zenye mlikuwa mnaongea they crushed me up.
We mi aniondoshe, aniondoke kabisa hapa pale nao watu wenye wanamuuliza maswali huko. Si mimi nimemuuliza any accountability, si mimi nimemuuliza anything.
Jina, kwa nini anajichagua?
Nilichanga na roho moja na nikaondoka na roho moja.
I did not call because a lot of people have been talking out here.
I really don't care about
Ah, hebu tusikie
I did not call
anything.
Michael.
anybody's name. Why is she doubting herself? And I'm gonna make it clear, guys. I want to understand where this thing is coming from. And nimetumia nani? Nimetumia, I didn't want to talk about it, but now I'll talk about it. First I really need to appreciate that she supported me. Alinitumia 16,000 kwa mchango yangu. That one I'll never take it away. But now, when she planned her birthday abruptly,
It wasn't abrupt, alikuwa mpaka na poster. Hi Beatles, thank you.
akaniambia niambie Arwa mambo ya birthday yake.
Battles, battles we fight in silence.
Nikamwambia nani Didi hebu tumia nani hiyo kitu iko hapo kwa.
Thank you.
So I want you guys to understand where this pain is coming from.
Oh God.
Nilimention story ya birthday juzi amefanya birthday hawakuonekana.
Nimekuambia kitambo, hebu niangalie. Sijaona.
Hii shida yote
Thank you so much. Thank you. Thank you, dear. Yeah.
Kuchamba watu but
Battles we fight in silence. Thank you.
because I knew where the problem is. And by the way, she never came to my birthday. I know that she had to come to my birthday. She got almost 20,000 coins on my birthday, square the birthday yangu. She did not give to me.
Thank you.
Unaona? And besides, eh?
Haya. Thank you so much, dear.
Ya Simba.
Hapana, hiyo ilikuwa ni match na wewe.
Ilikuwa March.
Na hiyo match hiyo ilikuwa huko match na hiyo time yote the coins have given
Nilijua birthday ndio itafanya nani aumwe.
why did not gift.
Hawakuenda kwa birthday.
So anyway, let me go back to the basic. And for the record, that Simba, she gave it out of her own volition. I never asked her to give to me. So sio deni.
Ewo. Mwaebe leo unalala na pande gani?
Mimi Vincent, acha tusikie.
Hiyo posta yake.
Wacha tusikize utarespond, wacha tusikize.
Nikamwambia, hey, send it directly to Arwa. Akaniambia ati nitumie Arwa hiyo nini. Nikamwambia, you know what? You can inbox him or wait when he's live and go there. And mind you, I am still mourning, by the way. I am like in my mourning mode. Someone is telling you about their birthday. Unaona? So of course, everybody has their priority. I have my priority. The last thing on my mind is my birthday. Huyu ndiye mwenyewe
Ya, haukuona birthday, madam.
aya. Sasa unaona hapo hivyo aliandika hapo juu akasema ati Arwa my invite, ati mtumie Arwa my invite. Unasikia? Nikamwambia
Mimi ni retired.
Mwaebe ametoa WhatsApp messages zenu.
No problem.
Sijui kama
Yeah, weka tu, no problem. Listen, I want to
Nikamwambia jameni, mwa heaven, mimi niko kuomboleza, please just directly send it to him even kwa TikTok ama akiwa live approach him and directly invite him.
Yaani Mwaheaven aliangalia pale Masimba ma universe zinaguruma akafikiria atapeleka kalion kamoja atoke pale na ma universe.
Akaniambia it's okay dear, sorry for disturbing. Haya, that was on 22nd of September. Mind you,
Walimwachanisha, si tulisema hatakaa kwa ati kwa sababu ye mwenyewe of course si gifter.
hi ati nilikuwa nataka nikuongeze pen the day to my birthday.
My boo, thank you for supporting me.
Akanitumia message haya ati nilikuwa nataka nikuongeze pesa ya mchango nikutolee 16k and it's not enough as your friend venye nilikuwa nimetoka Kenya and as you know nilikuwa na projects pia.
Sichezi, kuja tu chill babe. Kuja tu chill kidogo. Tuone wanafikishana wapi kama uko home.
Nikamwambia you don't have to explain, I appreciate whatever you gave, it was under no obligation whatsoever. Thank you once again for your support. Akaniambia, you know, ati nitume kwa ile namba. Don't worry, I'm doing it from my heart. So I gave it my treasurer's number, the leader was speaking that number. Akatumia hiyo msichana 7,000. Okay, that was a day before the birthday. After the birthday, vile aliona siku na birthday, akatumia huyo msichana pesa namba message amrudishe hiyo pesa.
Guy.
Unasikia?
The 16K ama 7.
Nikamwambia mrudishie the 7K, the 7. Sasa hii alituma, I think alituma hiyo, sijui anataka nini nimgift nayo ama ndio niende birthday, I don't know. But me, I didn't know because
Oh, babe, you leveled up to level 40.
okay.
Wow.
And as you can see there, I told obligation whatever, you don't even have to.
Level 40 kwa nini? Kwa ay, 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 ay.
Alitumia treasurer pesa leo, kesho ni birthday yake. After birthday, vile nasiku na birthday, akatumia huyo msichana akamwambia arudishie hiyo pesa.
Thank you, my love.
Mi ni memba sugu hapa kwa hii live.
Wewe ni memba sugu, yule
Koma.
She not my friend, I'm my friend.
ashikiki. We?
Aha, ndio hiyo sasa.
Niliona nani? By the way, niliona nani
Renting. Unaona? Yes, you had a birthday. Was I in a place, good place mentally, emotionally to for your birthday?
wacha nisiongee hiyo hata itakuwa nini, my personal blog ako hapa.
No, I was not. The birthday was the gift and the last gift.
We ni memba sugu, by the way ndiye namba nini?
That is the way she shared with me that day.
Wacha nitoe hii sauti.
Unaona?
You are the first one kufika level 40 hapa kwangu. You are the first one, yeah. Hizi mahat me hizi za ku level up all the time. Ndo hiyo.
Eh, Jumini house member bana. Kwani ni kesho?
Kabisa, thank you.
Hapo sasa.
Level 40.
Mhm.
Wow.
Kwani hao bado wanapigana?
Ah, sasa hii ndio nini mambo yamechemka.
Uongo.
Unajua hata si hata nilitaka kuongea story ya birthday siku ile nina kakatana nika respect. Unajua sina si anyoka peke yake alimpatia lion moja.
Birthday ya nani? Eh,
Hakufikisha hata 40,000 coins.
nani? Mwapembe.
Lakini wacha niache ku exaggerate. In short, na nime exaggerate guys four. In short, lion moja ndio niliona mimi, sikuona anything. Na ni postiwa, nilipita pale nikapata hata watu kwa guest wako. Mimi nikajua anaumwa kwa sababu gani? Haya Nick, mi nikajua anaumwa italeta shida, na ndio hiyo ati amesema hiyo ndio imeleta shida.
Kwani kuna shida?
Shida iko kwa sababu akienda pale alifikiria pia my universe na my lions zitakuwa zinasukumana kwa nini after kutoa ile lion moja. Umesikia ati amesema ati birthday yake akumpea kitu na yeye alitoka pale na 20,000 coins.
Guy, lakini si alikuwa amemtumia Lion before?
Sasa kuna time pia alireceive lion kutoka sijui ni kwa Mirprichi huko.
Ni sawa, but si yeye, si ati alimtumia.
Zile mahesabu zenye nani anampigia ati we atabahatika.
Hai, na ndio nakuuliza, si yeye alimgift, mbona ana feel otherwise?
He. Wacha nikuambie unafiki mahali inatokea, si ndio? Hiyo amesema 20,000 coins alitoka nazo kwa birthday. Wacha nikuambie unafiki mahali inatokea.
Mhm. Mhm.
Unafiki ni kwamba akienda pale akireceive coins, ati anakuwaga na kalamu na karatasi anaziandikaga.
Mm.
That is ako confident ya hii argument.
Oh,
Ameshaanza na siku ya birthday alitoka na 20,000 na hakumpelekea kitu.
koma.
Siku yenye alimpelekea ni ya ma nasema ndiye alimpelekea lion, na siku ile alituma, hata tulishtuka sisi wote, kauliza we, na akapeana speech ya kimataifa akasema, you've motivated me a lot,
Mm. Hapo sasa. Mhm. Yep. Oi.
really you are more than a
Sasa ataambia nini watu? Sasa ataambia nini watu?
hiyo siku akakanyega sakuma vibaya sana. You are more than a I've been looking around.
Oi.
There are a lot of things I've learned from this platform. Tukacheka tu tukasema
I wish angejua. Hmm.
Ngoje leo sahii ati yako oh, ya Nick pole, kumbe uko hapa sahii, ati yako ready for her.
Oi. Sasa anamcharaza kwa nini na hakumsupport? Siachane na yeye. Ama yule ameongea.
Ameenda akamcontrol mahali, ameenda kwa hiyo platform wakakosana.
Oh, ah,
Hiyo mi najua wamekosana sahii, kumbe Mwapembe amebeba ubaya kwa roho.
ah, ah. Lazima hata mi nibebe babe. Yeah, she's justified kubeba ubaya kwa sababu pale ni mali alikuwa na chill.
Unajua Mwapembe si unajua anakuangalia kama nani tu.
Hata ati angekosa kuenda wengine wangeenda.
Eh, exactly, unaona
Hiyo ndio kwa sababu ati alisema alikuwa amefiwa, wengine wangeenda. Ndio nasema msifosigi issues. Sit where you are welcome.
hapo sasa. Hata kwanza yeye ni kuforce, alikuwa na force.
Sit where you are appreciated. You can always know where people appreciate you.
Yeah, appreciate you.
You can have that skill.
Mhm.
Pale alikuwa very off.
Oh yeah. Oh yeah.
Pale alikuwa off.
Well, pole kwake, Mungu amsaidie.
Hmm? Mm.
Huku kunaendanga hivyo. You better know your place. Oh yeah, sasa itafanyikaje na alikuwa ametoa pesa za wig
Basi
hadi akanunua nguo ya birthday.
itabidi adokome hizo mawig.
Itabidi avae hiyo nguo arudishe tena. Juu sasa atapeleka wapi?
Yeah. We?
Wenye wanapokuwa like
Mm?
Ah.
Taita Queen and Sharon. Hapo na nilikuwa nimepromise I will something.
Unajua nimeingia kwa nani hivi, kwa Edna hivi.
Na nini?
Nakwambia nimeingia hivi na nikaona moderators muted you on landing na backup.
Pale tayari nimezisave MoneyGram, is it MoneyGram?
Oh, ni DDM amekumute.
Ah, lazima, lazima.
So nika
Anakuwaga moderator huko lazima.
Mama Kiomari atumie hawa wasichana wawili hizo msaada.
Mm. Hiyo ni kukua coward.
Unaona? So nilipo katika simu yangu inanionyesha pesa imeenda.
Na ni nini nilimfanyianga by the way? Hmm?
Kwanza akuja atuambie.
Kama hiyo vitu zinafanyika tukiwa live TikTok, tulikuwa live
Nothing.
Mm.
private. Naambia Mama Kiomari umepata? Kwangu naona imeondoka. Anaambia bado sijapata, Mwahivi bado sijapata. Nikamwambia nimepata. Yeah, Queen Boss alikimbia na 10,000 yangu mpaka wa leo. Last year I gave giveaway. Ati let me tell you, wacha kwanza nimalize na hii story.
Kwani baby hiyo ni live ama ni recording?
Eh, si ni live wako kwa nani, kwa Magi.
7,000 ndipo Mama Kiomari baadaye nikamtumia screenshot kumwambia imeenda Rukia.
Kuna Magi D Swale.
Ilikuwa Rukia nani?
Si amedropiwa pale akakuja kutafuta makao.
Rukia nani? Omari akaniambia hapana, si mimi, si
Oh
Nina out.
Rukia.
yeah.
Hmm?
Mimi ni Rukia fulani umetuma
Na kwani Nina hakumpatia Lion?
point.
Frank Tiger, eh?
Nikasema si wewe.
Nina hakumpatia Lion?
Nani?
Akili yangu
Nina
sikuta hiyo kitu sikuiongea katika live, ika click ni Rukia mgani. I think after live Menina nilikwambia ni Rukia mgani.
Thank you Frank.
Namlenga, wacha ni mute.
Ati pesa, lakini nitamwambia arudishe niwapatie hawa wasichana.
Wacha nikunywe.
Thank you.
Wacha nikunywe maji.
Mwanamke.
So nilipo click hivyo, hata tulikuwa kwa simu na nani, nikasema nitamwambia aniregeshe so that I give these ladies, kwa sababu hiyo siku nilikuwa nimepanga.
Mimi bebu, saa zingine watakaka kuniweka kwa situation nyingine ngumu.
Si hata
Pole
Nashindwa ni kwa nini.
katika sio hizo message
pole pole my love, I'm sorry.
Ngoja.
Enda ukunywe tu maji.
Hizi za WhatsApp
Ucheke na huko alafu urudi.
For sure.
Kim, you are a dualist.
Kunywe maji ucheke alafu urudi. Juu unataka tu kucheka, kicheko itakuua.
You are a true dualist.
Hapana, si nimeuliza juu Nina alikuwa pale wakimsupport. So waki yes wangemtumia hata Lion hata pia aonekane hadi nini.
right.
Mm?
Eh, iwe yako vile pale, lakini Atikuma ni mtu wa kutumia watu. Kwani hajajua hivyo?
Alafu ukamuuliza
Atikuma akishakutumia na kutupa kama dust.
Ah, alikuwa anajiforce pale kufit in, sasa too bad for her.
sasa
Mm?
pesa gani?
Ni ukweli, you don't always know the environment ama the atmosphere ama the room. You have to read the room.
nani Menina anajua kila kitu tuliongea private.
Yes.
Menina tuliongea, thank God tuliongea.
Yes, tulikuwa paka live. Wajua ni venye tu kurekodi hiyo live.
Tulikuwa live, unajua vitu kama zimefanyika live, hazikufanyika private.
Hiyo live iko na majibu yote.
Ati those things were not private.
Yeah, hiyo live iko na majibu yote.
Ati I swear to my living God, ngoja kidogo Menina, sikuwahi kukuweketi kwa nini ukuja kwa birthday yangu, haki ya Mungu. Because ngoja kidogo, because nilikuwa najua umefelewa, at your own time you will come.
Yeah, anasema tuna makasiriko juu hakuja birthday.
Ati, I did not expect anything from you. Hata kama niyo Simba, I don't maskini. Hata kama utakuja kuniambia uliniregeshea katika zile ninio, I can't count you the gifts zenye nimekupatia because nilikuwa nimekupatia kutoka kwa roho yangu. Siwezi zicount.
We, na ujua amekwambia hakuwa amekuitisha lion. Hakuna wewe kwanza hapo.
Yeah, kwa sababu hakuniitisha is very true. Si hakuniitisha.
Na akasema wewe kwa lakini Mwaheaven that is
No, it is very true. Nilimpatia kutoka kwa roho yangu because I liked her as a friend and she had a match. Na si Lion peke.
yake nilimtumia. And ati katika live yako mimi nili drop, nilienda nikalala siku ya birthday yako.
Lakini Mwaeve,
Ngoja kidogo Magitacha, I know it is your life.
hata kama hakukuitisha
Tuniache niongee nimalize. Wacha nimjibu ati vitu zenye ameongea, nataka kumjibu.
Magi, wacha amalize, wacha amalize.
anakujibu
Usinikatilizie mazee, si poa. So ati, I don't need anything from you and I've been saying this.
haya
The day of your birthday unasema sikukuletea chochote. Yes, I didn't. I asked you for M-Pesa number. Nikakwambia niko Kenya, nitumie M-Pesa, nikutumie instead nikutumie gift kwa sababu nikutumie nini M-Pesa. Hizo zote ziko kwa message. Kama umetaka kuonyesha message, onyesha message zote from your birthday. When you are begging me to come to your birthday niuze sura. Show everything ati. Usionyeshe vitu nusu so that you can watu waone other color and then you paint yourself as a nice person. You begged me to come to your birthday. Nikakwambia aki nimechoka, nimeshinda na mafundi, but I will try my best.
Lete hizo message, kwani yeye nani ameika zako zote?
Nina simu moja Menina, sijui naweza toka nikakutumia screenshot kama una simu mbili.
Haya, baadaye utazi screenshot. Utazi screenshot baadaye.
Nitashuka nikutumia screenshot.
Apenda kujifanya yeye basi ati sijui ndio nini.
So, Ati, why are you showing messages of it ungeanzia mbali since your birthday? Nikiwa Kenya, nikikuomba namba, nikutumie M-Pesa since I couldn't gift you. I hate talking about gifts. I want ukaniambia hapana, haina neno. We njoo, njoo, you are even asking me, you are begging me to come to your birthday. Na nikakwambia I'll try my best. Nikakwambia nimechoka, nimeshinda na mafundi, but I'll try my best. And because I valued as a friend, despite nilikuwa nimechoka, niko Kenya, nikakuja nikauza sura. I didn't give to you there, yes. Did I ask you for M-Pesa number, Ati? Ati, I am asking you, I know you are zooming. On your birthday, despite nilikuwa Kenya, nilikuuliza your M-Pesa number, yes or no? Ati mazee si poa. Si poa ati. Let me tell you, I did not, hata nimekuwa nikisema katika live zangu, I wanted to enjoy with my friends. And ati, I understand that you have a funeral.
Mwaeve unafaa ulete hizo message. Amesema unafanyanya hapo hapo.
Nitaenda nitamtumia Menina na simu mbili atawekea. Wait, ngoja nimalize kuongea nani, alafu natoka. Nani anaitwa nani ati I never wanted anything to do anything because I really understand ulikuwa na birthday. No, ulikuwa na matanga. I did not expect anything from you. I sent you that message nikwambie kwamba kama unaweza nitengezea flyer, and the way you answered me nikasema it's okay. Even the day of my birthday ama before my birthday sikukuuliza because I know what is you're going through. Kama ungekuwa free ungekuja.
Sasa Mwaheaven yuwataka hivi mwanze mada nyingine ile accountability muache.
I didn't expect you to return the favor ama to return any favor. My dear, sina hiyo njaa. I've been saying that.
Mwaheaven, hebu ngoja dakika moja.
Sina njaa ya gift na mimi nikitaka kuwa gifter hii TikTok. I'm not a gifter na nimekuwa nikisema I am not a gifter, so I did not expect anything on my birthday. The thing I was expected was just my friend to come and chill with me. And you are talking about my sister. My sister, she was on my birthday.
Na akatuletea DJ.
Kuki alikuwa hapo mpaka anaitwa ule anointed something. Akaenda sijui kwa Big Daddy huko kwenda kutafuta ma DJ because DJ nyimbo zilikuwa hazinibambi. So my own blood sister, she was there. My good friends wenye wangeshindwa kukuja, wenye ningelia. Menina, nilikuwa nimekwambia nini? Kama Menina na Bella hawangekuja kwa birthday yangu ati these are the two people ningelia because I know them for years.
Nakumbuka.
Ati, I don't know you. You don't know me. We have been friends. I just liked you as a sister, as a friend wa TikTok, and that's it. So sikuwa najua uko hivi, like sijawahi kuwa na any machungu eti kukuja kwa birthday yangu.
Sasa Mwaheaven, dakika moja, dakika moja.
No, Ati, I'm really sorry. If that is what you think, no, never.
Mwaheaven, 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 kidogo nikwambie kitu sasa. Uona hivyo venye unaongea hivyo ndo wanataka, sababu yeye huko amekuwa kwa kona accountability. Sasa mnaidivert ile story accountability, inakuja kesi zenu.
Yeah, inakuja kwa birthday.
Sasa wachana naye, mwache apambane na hali yake.
So unaona Menina, hata nilisema I'm not going to post anything because I never, hata birthday yake, hata usiseme kwamba sikukuletea chochote. I asked you. Ngoja niende kwa WhatsApp. Menina na kutu, uko na simu mbili Menina?
Wewe nitumie.
Sasa ameleta WhatsApp. Mimi sitataka kuwa crucified za mambo za WhatsApp.
Sasa wewe mute, usiongee tena, mwache apambane na hali yake.
Sipendagi private, kuleta private information. She's
Mwambingu mwache apambane na hali yake. Unachana naye wewe, kama unaweza screenshot tuma.
ngoja nilete hizo WhatsApp
Yes.
zenye nikimwambia about her birthday.
Basi
Daktari wa Masogo,
sasa wewe mute apambane.
Nilikuwa na
karibu daktari.
Yameandika WhatsApp yako, hata haya kuja uandike yake.
Basi kama ni WhatsApp
Mbona umeingia polepole daktari?
yake asibadilishe mada. Mada ni yake accountability na kina Kinyanjui huko.
Because amesema saizi ati hakumbeg. Hivyo ndiyo amesema. Ati Mwaheaven anadanganya yeye hakumbeg. Ati alimwambia wewe kuja kama una uko available, ati wewe kuja maji uzura.
Acha tu mimi nyamaze.
Hivyo ndiyo alimwambia.
Mtu anibadilishe daktari wa Masogo.
These people be eating like Jesus. So
Yeye kuja na evidence.
I know.
Evidence kwa karatasi. Evidence kwa karatasi.
Hebu pandisha daktari.
Hey, that's GPS.
Najua evidence yake. Lakini hiyo siku ya nini? Hiyo siku hiyo pesa ilienda bahati mbaya, mpaka nikamwambia Mwambingu akaboeka maskini na mapromisi wale wasichana. Nikamwambia Mwambingu, ulikuwa kwa kama ukitoa ni sawa, pia imeenda kwa mwenye
So that guy, what's gonna happen to him?
ubaya, imeenda kwenye nilitumia ati pesa na huko huko, lakini
No, I'm asking that guy.
niwapatia hawa wasichana mpaka kwa akiwaambia kesho nitawatumia, kesho nitawatumia hiyo pesa
You want some mustard? No? Patrick, would you like some more potatoes?
Zaki mtaptap.
unaona
No?
Nimepewa shape nichore.
yao tena ya ilienda pesa.
I got a ketchup. I'm not gonna add you potatoes so that you can poop all night.
Mwambingu amemsikia Mwambingu akicomplain ama yeye alikuwa yuwapenda aje aongelewe ati hakuja.
Ana divert story kusahau mambo ya kufi. Cheke.
Wote ndo namwambia Mwaheaven asiingie kwenye trap yake. Nimemwambia Mwaheaven usiingie kwenye trap yake, mwache apambane na hali yake.
Tap tap.
Pesa amechukua yeye peke yake, amefiliwa pole, hakufiliwa aje ajibu wenye wamemchangia, lakini asikuwe scapegoat ni Mwaheaven, apambane na hali yake.
Guys, tap tap tufike 25K. Live yake inataka kuhang, inanipatia vitu nichore. Aya, wacha nimtafute nione kama bado wanaongea. Yeah.
Yes, Beauty Jaber, I know, ndio maana namwambia, maanake I know Mwaheaven ni yule mtu kidogo kitu kimtrigger, yeye anakuja tayari. Si yule mtu ati atanyamaza ati anyamazie.
I'm back.
Yeye anakuja anatoa kila kitu ya roho yake.
Yeah.
Na hivyo ndo anataka adivert hiyo story yote ianze sasa drama nyingine. Kwa hivyo Mwaheaven achana nayo huyo.
Au ile
Hello, boo.
Ya.
anasema
Well,
Hey.
nichekeshe
Ah,
unataka nichekeshe ama nilie? Mwambingu, unakumbuka ile speech ya Mwambingu akisema, "Oh my God, Atsi, you've really motivated Lion.
chekesha boo.
You've motivated me. Have never found reasonable ladies like you on this platform, eh? Eh,
Nakwambia mali Sakina yuacheka yuachekea vizuri.
Ah.
Najua anacheka kwa sababu gani? Aliingia pale mzima mzima akafikiria zile malayo na mauniverse yanaonanga pale siku ya birthday yake zitakuja.
Eh.
Pia yeye akajiuma kidole akafinya lion.
Mm.
We all know Mwambingu agiftigi ni mkono birika.
Eh, nimemute.
Akafinya lion, akangoja siku ya birthday yake. Si ya nyoka peke yake ndiye alifika huko. Alikuwa pale na watu watatu kama kawaida. Mina, yeye birthday girl na nani mwingine eh? Na mimi nikipita eh?
Just kila mtu as a normal thing. And then the day of my birthday nilishare na a lot of people, unaona? So I didn't expect ati kukuja ati ai ati
Kilimramba alikuwa anataka ati asipokuja juu alikuwa amefelewa, timu yake yote kina Anayeko kina Meru Priti waende wakae pale.
screenshot nimemtumia kwanza Melina asoma kwanza alafu
Hivyo ndivyo alifikiria. Wale wanaitwa wanafiki na sababu
Hebu jaribu nafungua kamera.
unaonaje? Ni
platform ya art inaitwaga wanafiki na reason.
utasoma, it was just between us. I even ask her anipatie M-Pesa.
Ngojea mwanzo basi nisome.
Ai ati manzee.
Ngoja nisome.
Ati mazee si poa. Ati kuna pale alikuwa ameniambia nisishare na mtu yoyote. I don't know, utasoma hapo Menina, if is it okay I should put or not. Ati mazee, please. Hata even if you are mourning, tulifiliwa na wazazi bwana. We mourned our parents, but we didn't do this to our friends. Ati, I never carry any grudge about you kwamba ukuja na rafiki ukuja kwa birthday yangu. I swear to my living God, I never do that. And that is why after birthday mimi niliendelea kuuza nywele. Ati sikukutumia hiyo pesa ilitumwa siku ya birthday. Nilikuwa nataka kupatia maskini hao wasichana wawili. Ikaenda wrong number. Everything happens on a birth. Sijui kama ni mtu ana retrieve vipi message nini live videos.
Kwani swali screenshots mwa nani ametoa ati zinasema nini?
Live video. Upenaraka, she's my video.
Screenshot zina za ati anatoa ni kwamba zina beg, Mwambingu ana beg kina Arwa waende kwa birthday yake, lakini anasema hebu tusikize mimi, acha mimi nataka nichekee nikiwa nimemute.
Alafu na dakika moja please.
Haya.
Ni screenshot.
Kwa ready uniambia nikuweke big screen.
Okay.
Ah, ati mazee si poa ati. Ah, even if you are mourning, ati is not like that. You don't do this to your friend.
Wachana naye, mwache mwache hata usimwambie kitu, mwachana naye, tulia, wewe relax.
Ah, this is really
Mimi nina vile anafaraza watu huku left right center na kushout. Morning gani?
Akimoni.
Wewe anamaanisha nini morning? Ama hiyo ndio design yake ya kumon?
from you. I swear.
Ama hiyo ndio design yake?
I want, oh, I do not want any.
Ah, si, niliona wakipeana mfano ya Rachel Tuoma.
Nikitaka pesa yoyote saizi nikuuliza bwanangu utanipatia. What is this gift you think I wanted gifts? I didn't want anything, ati.
Okay, sio
Sina njaa.
Mwaheaven. Sasa ubao Mwaheaven ukiwa na hasira ndio basi. Sasa utaifanya iko about you na huyo ako na
Yeah, hata
Mtu ashukishe Nina huko.
pesa.
Eh,
Ah, mwache mimi na rafiki yake, mwache amconsole.
eh,
Ah, enda ukamshukishe Nina, anatupotezea chai jameni. Sisi tuongea.
Ah, Dr. Masogo.
anamwambia hivyo kwa sababu next anataka kuanza kuongea juu ya gari, nyumba.
Poa mazee.
Si unajua tu Mwambingu.
wageuza vipi kamera da?
Sisi tunataka chai bana, we care.
Menina,
Ya hakuna kitu mbaya.
Leave camera, enda kwa nini? Enda
hakuna kitu mbaya. Aya.
Menina anamzuilia hiyo side anataka kuenda ya kubrag.
leave camera alafu uifinye tena.
Unajua wewe ni lawyer wangu. Ati mazee mazee.
Unaweka
Yaani private messages really.
Swale, cheka tu, usijifanye, cheka tu Swale. Swale najua nacheka mali yuko. Huyu Swale simuoni vizuri.
Ah, mimi nimemute JB. I
Mwaheaven. Sasa unaona itakuja sasa issue yenu hata kwa issue zake, wacha na hali yake.
Oh, pole. Ah, hebu ona sasa. Ati nataka kutoa Swale zero napata nimemmute. Hebu jiani mute.
Ah, mimi
Wewe tulia.
aya weka.
Nikutumie kwa
Nimekumute by mistake.
Anasema sikumtumia gift siku ya birthday yake.
okay.
I even asked her to send her money.
Hold on.
Thank you, JB.
Thank you, my love.
Why you saying sikukutumia gift siku ya birthday yako?
Georgina mambo.
Na uliniambia kina Miss T watakuja na kina Shali watakuja kuuza sura.
Thank you, sweetie. Thank you.
Thank you, Kemi, my sister.
You, KB.
Thank you.
Kuja kuuza Shali, walikuja kuuza sura. Ukaniambia usiambie mtu. Ati please. Anyway, she started it.
Thank you.
Eka hizo nini messages.
Na kushangaa wa ya kazi gani?
Eh, ameanza mwenyewe.
Wachana naye, utafanya sasa iwe issue ni wewe na yeye ni issue yake na kina Kinyanjui, wache wapigane wenyewe.
Ah, wewe mimi asinitolee machungu manake hata simuoni kama I can't count Ati as my enemy kabisa. Eti kwa sababu
Haamini ametoka kwa ile group.
like
Unajua sahii anapiga hesabu anashindwa ataenda wapi.
Who is your enemy?
si uweke wewe.
Hiyo ndio nini ngumu ako nayo, kibarua kigumu.
Kamera. Kuturn kamera.
Una simu mbili, Menina una simu mbili.
Najaribu ya niko na simu mbili, hii moja ambayo niko nayo nikijaribu kuturn kamera sijui.
Ah.
Unaelewa? Ngojea nijaribu tena ya mwisho. Nafungua kamera and then kwa kuturn kamera ni wapi?
Si una turn kamera hapo.
Swale, twende kwako.
Kuna vidude vinne ya mic na hivi two in one.
Swale.
Nisikize Masogo.
Sijui
Si twende huko babe.
Masogo. Umechoka JB? Aya, twende basi.
Nisikize nikiwa na nini, nikiwa na Bluetooth mpaka nilale.
Alafu next kuna hiyo yenye iko kind of kuturn camera, yani hiyo next after mic.
Babe, twende Masogo.
Okay.
Next after video.
Babe.
Sawa. Sawa my love.
Yeah. Twende huko. Thank you so much for everything. Thank you everybody. Thank you for the taps. Ni ngapi tumefika leo? 59. Thank you so much guys for your company.
Ah, ati mazee kai.
Tuonane kesho.
And I never had anything against you.
Leo jioni.
The only thing I wanted you, nilikuwa tu nataka mabesa. Kwanza I had a giveaway that
Hello. Kila mtu anakuja na partner nyumbani. Mimi nakuja na demu wangu.
Meet the one. Meet the one.
Ona, mimi nakuja na demu wangu, nakuja na jamaa wako. How about that?
Meet the one.
Mwah.
Meet the one.
Yes.
You didn't say that you missed me. Didn't you miss me?
I miss you mkwano. Oli wa, oli Malaysia. Kati nkulabye mkwano. Hey, you are enjoying. Eh?
Baby, I'm on vacation.
Can you imagine?
Why didn't you take me with?
My dear, I told you I'm going to Asia, and you literally said that you're coming to Uganda.
But you told me the time. I'm seeing you. Let me say something. Sheila Kashuba told me she's in Greeceland. I told her I can't come. I saw she told me she's in Greece.
Because me, I was in Greece after her. Me, I was in Greece like the early of this month. When I came back from Greece, I told you I'm coming to Thailand. They're like, oh my God, it's so late right now.
But in December you're going to be in Uganda, right?
I'm going to be in Kampala. You told me to stay in Kampala. I was going to Magnos, and you told me to stay.
I told you to stay in Kampala December.
I was going to Magnos, and you told me to literally stay.
Huko ndio niliachwa.
So I'm going to find me in Uganda. Then earlier next month, I'm going to be with Menace.
Walai, don't let me down. Walai, don't.
Hmm?
Don't try to let me down.
Please tell me that he has a view.
I want us to like fire
Tell me you have a view.
Gracie, do you want to see my view?
that Kampala.
Don, tell me the view. I just want to see the view.
Let me show you my view. Let me show you my view.
Well, Menes, this one is enjoying.
Nothing more. Ooh, wee.
Girl, I'm staying in a villa. This villa is not for cheap people.
Wow.
Like, it's very, very
Breeze.
How long are you gonna be in Malaysia?
expensive. No, right now I'm in Thailand, my dear.
You're in Thailand?
I'm going to Vietnam after.
Where in Thailand are you?
How long like you were in Malaysia for the like last year?
I was in Malaysia last week. This week I'm in Thailand. Then next week I'm gonna be in Vietnam. After Vietnam, then Singapore.
By the way, guys, Vietnam is the most cheapest fucking beautiful place you can visit.
Then I go back to Uganda. I'm on vacation for 30 days.
Enjoying.
And you have your euro.
Na nimeruka.
This is what a good body can do, right?
Shopping on Vietnam. Come on.
That is how hot body can do.
Come on.
That's how hot body can do.
Girl.
Wewe.
I'm hating on you right now.
Mbona nimeruka hivyo?
I'm being a hater. There's no way I'm here and you're there.
That's how hot body can
Hi, Don, darling.
Yeah, so guys, I'm telling you,
Magda!
Hi, Don.
when you have time, eat that money. Thank you so much, my love. I love you too.
Don, you don't want to say hi to me.
But Don, before you go back,
Magda, ever since you got in that relationship, you forgot about us. If you are your friends. Magda, I come on your live and I say hi, and you just gaslight me like that, and I don't like it.
But I love you.
So I was like, maybe she got tired of me.
I don't see you.
Maybe I was your friend.
I'm sorry. You know I love you.
I love you, Mom. Say it again.
oh my
You just say on vacation.
I want Magda, I want to hear
I love you, Don.
Magda, you see,
again.
I love you, Don, darling.
I love you more, baby.
Don, Magda ali umwala wange. Like Magda ali umwala wange, you know?
Ezra, are you okay? Ezra amezubaa.
Magda is our wife.
My Magda, how are you doing?
Look what a good body can do.
Ezra, uko sawa?
Huku kuongea ni constant.
This is what a good body can do, guys.
Look what a good body can do.
What a good body.
Ayo.
Wow, wewe, hapo.
Ebu do a 360.
Turn,
Let's do a 360.
Eh.
turn, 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 turn. Hapana.
Do a 360.
You have to be at 360 swirl.
You want a 360?
Yeah, do a 360.
Say less.
Yes,
Yeah, do it.
Baby girl, I've got everything.
Don. Do a swirl. Do a swirl.
Like,
Do it down. Come on, come on. Slowly, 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 slowly.
That's my bestie, bestie.
Come on, come on.
What the hell am I? Menace. Bado niko kwa live yako Menace ama niko wapi?
That's my bestie, bestie.
oh my God.
Don,
But let me tell you something.
I'm forcing this Magda to be a Ugandan woman. I want her to be Ugandan Mwala.
Oh my God, I want her the way I love it so much the way she loves her man, I just love that. I just love it for her.
Oh,
Me too.
This girl have loved Don to the moon. Like she has loved Don to back to the moon and back. And I'm like, yeah.
That's Omani Abakasi ba Kenya, Bagala Doni, but me I want her to be the one.
that's my baby.
Bali balungi. Don ali mulungi kati omanyi.
Hapo Roji,
Mukwano, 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 mukwano,
Rocha anacheka nini?
watu
Ebu moderator mblock
I what
wameongewa na watu wako
huyu Rocha.
I learned, I got a very bad heartbreak last
single.
Rocha finywe.
time. I don't feel it's good with another one right now. I'm not.
Gati Mugambye.
I'm not.
Rocho
Don't care ali mulungi omanyi.
Yeah, don't care.
Abantu bano bakazi ba Kenya ba Kaladoni. But me, I want one.
You know, people are in love.
Magda, let me tell you something. If anyone comes for your man, call me.
No, but Just
share to me. I will insult those bitches.
Can I say something?
None of them should come for our man. That is your man.
Exactly.
Can I say something about Don?
Rebecca.
One place.
Yes.
Yeah, Don is a lover.
Nani wewe his own.
I'm saying, can I say something about Don?
Yeah,
Don is a lover.
What the fuck?
Don is a keeper. So if you find him,
Which Don?
Clokiana,
it's up to you. Either you keep it or you don't have it, then you have to be frustrated about it.
No, let me tell you, Grace, let me tell you something. When you find a Ghanaian man with the name that I have, Don, those people are so amazing. They are very loving and they're very, very...
No, I like that man.
very, Very Intimate.
He's really nice.
Like, let me tell you something.
Which man? My man.
They are the best.
Yeah, your man. He's a good person. He's a good person.
No.
I met him in person, so I know.
Man.
Yeah, Magda wajipendekeze ngengenunze.
Don is our
Hi, Magda.
Ali muwala wafe.
Ezra.
Magda
I'm being shocked though.
Omanyi.
Haters
Don, Lubega.
Yes.
Magda ali omuwala wafe. Omanyi.
Yeah, she's our in-law, yeah.
Yes, she's our in-law.
I am
Magda,
Magda,
you are our in-law. You know, Nobody can come in
Don, can I ask you a question, Don?
Yeah, you can ask
between you guys.
Yo.
Okay. Let me ask you a question.
Hold on. Mnatupeleka mbio hata.
So you're in what country are you in right now? You're in Thailand, right? You
I'm in Phuket, yeah, Phuket, the one of the best parties places.
Okay. Who are you with? Who are you with there?
Why are you worried?
I'm alone.
Who do you want him to be with?
When Mariah ama ni nini kwa Kiswahili?
Ah, where like this motherfucker.
Wewe hapa hizo dreadlocks zako wallahi nitakuwa Ezra.
Guys, guys.
No, Samson. If I'm here to you, I'm gonna be Delilah and I'm gonna shave those motherfucking what you have bullshit on your head. Idiot.
Let me tell you, Don. Wait, let me see your hair. Let me see your hair.
Why?
Are you
I better say Uganda.
No. Like I'm just saying. I don't know if he has dreads or he doesn't.
No. I don't have dreads.
Use the dreads.
He does never have dreadlocks.
Yo. Hold on.
No, my hair is actually treated here. That's why I cover it.
Hapo sasa.
Wait, don't shida yako like okay. Do you understand?
Wenda wewe na hizo dreadlocks zako.
No, I don't want. I do wigs sometimes, so I
Wait, Don, I'm talking. Wait, Don, I'm talking to you. Which language do you understand? Do you understand the wig or Swahili or whatever? Which language do you speak?
Nani,
So who do you want?
Me the one kiasi,
mute tusikie venye anamuuliza. Hebu ngoja tusikie.
Who do you want between like you have this one and you have this one. Like who do you want?
Nobody wants you, Ezra. Shut up.
Everybody here?
Who do you want what? What are you talking about?
Who do you want, bro? What the fuck?
He don't want you. He has class.
My dear. Can you please, Magda, tell him? I don't want anyone. I have
You look short and ugly.
Nani Ezra.
I have people.
He doesn't understand Swahili. Ezra mwongeleshe Kizungu.
Oh shit.
Huyu mzee hajui Kizungu. Lazima tumuite Samiri akuja mwongelelee.
Meanwhile, guys,
Muganda wewe ni
Guys, can everyone mute? I want to tell you guys. Guys, I want to tell you, end of this month, we're going to celebrate the Queen herself, Roach. I kindly invite everyone. That is gonna be a blast. Like, it's gonna be a party. If you don't come on this party, so everyone, if you wanna party this end of month, just come and celebrate the Queen. The Queen
But you have to know that I have a birthday on. I have a birthday.
Hapo sasa.
Lubega,
Yes.
I have a birthday on 6th of November, but I'm coming to celebrate it in Uganda.
Why are you having a birthday?
So let me tell you, it's not a birthday. Let me tell you, it's not a birthday. It's called a celebration. It's called luxury meetup and celebrate. Like, things are designed to be celebrated. It's a festival.
Bagambe mukwano da.
It's a festival, guys. I'm telling you guys, if you're not on Roach's birthday, please you don't deserve this app. You deserve to celebrate this queen. She's very amazing. She's very kind.
Don,
Let's give her the love she deserves. Let's give her
Don, I have a question for you, Don.
She's your baby?
Don. I have a very weird question, yeah. But I'm asking this for a friend.
No. Unlimited. There are kind of questions that you cannot afford to speak.
Ameitwa limited.
It's very bad. Don't ask me that question.
Limited.
Okay.
Yeah.
Yeah, we know, we coming to Roach, man.
Shut up, Unlimited.
Like, we cover him, bro.
You yourself, you have to borrow some English from Samir. Don't talk when people are talking.
I'm a biari. I'm a biari.
Meet the one.
You have to go and borrow some English. Wewe Ezra,
Meet the one, meet the one, meet the one.
English from Samir.
Kuna kizungu yako imepotea. Kunayo?
Yeah.
Hakuna. So nyamaziza. Nyamazie mkundi yako. Umesikia?
Don. Don.
What?
Kama kuna kizungu yako imepotea, nyamazie mkundi yako.
Are you okay?
Am I what?
Are you okay?
Am I okay? Yeah, I'm
Kuchoreshwa saba.
Okay.
Wow.
Ezra.
Oh, I
Yaki mnapeleka. Wait, guys, wachageni kupeleka Ezra mbio hivyo, please.
Lakini ona venye ameweka mkono, huyu si anakaa kuchorwa saba adinywe.
Listen, guys, I have something. I'm requesting
Wait. Wait. Sasa nikiweka mkono hivyo shida yako ni gani?
Anaweza bakwa hata.
Na hiyo kizungu yako umebora huko kutoka kwa Samiri amelala.
Wewe unaweza bakwa.
Yeye akiamka ndo uchukue ingine utuletee. Listen. Wewe ngoja Samiri akiamka ndo endo uchukue kizungu ingine ukuje tuangalie.
Ama biari kuna shida yako na Samiri wewe.
Wewe tunakutemea tu mate kwa
Kama Samiri amesha kudinya ama amesha mimi na Samiri
Tunakutemea mate kwa mkundu tunakufira.
When tall people are talking, short
Wacha ujinga, unaongea mingi. Wacha ujinga wewe. Wacha ujinga.
Wewe tumesema wanaume wafupi, watu warefu wakiongea.
Aya, wewe, wewe.
You don't have a right to speak. Let me pump some sentences into your head, motherfucking idiot. Listen.
Wewe ni mwanaume wewe.
Ona, mute yourself kwanza kidogo nikwambie.
Lock it.
Idiot. Idiot. Ona, you know, right now we are having Ugandan
Tall people conversation.
Short people should shut up when tall people are talking. So,
Oh my days, guys.
You know, short people, when tall people are talking, short people, you don't have anything to say. You just shut up. Alafu ngoje the last conversation, you will maybe contribute something. You will contribute something you feel like you want to contribute, but it's not a necessary thing. You can even shut up because your point is not.
Meet the one. Meet the one. Why? Achana na Ezra, man.
Ezra has suffered.
Ezra ametulia, man. Simwache tu.
Yeah, so I'm speaking something. I'm talking something important. Guys, today is our Independence Day. Now, I'm asking you guys, mufikishe Don Lubega 1000.
Okay. Niandikie Don wangu message
Na waomba.
Sasa tupigishe matiti kwa matako.
Today being our Independence Day, I want Lubega to be 1000. I swear.
Don.
Why are you like this?
Don, can I ask you a question?
No, yeah, you can ask a question, please.
When are you going back to Uganda?
Ah!
My dear, when I'm tired, when my bank account is done. For now, it's still asking me to stay here. When my bank account gets done, I'll travel back.
I love the answer. I love the answer.
Yeah, when my bank account is done, I'll travel back. For now, it's still
Some people who are haters, they cannot travel.
Guys, Tunaanza na his one grace.
Anyway, continue.
No,
His one grace.
Right now, I've done 18 days.
to be 1,000, guys.
I've done 18 days on this trip, so I still have like 12 days to go.
We start with his one grace. Mufikishe Lubega only 1,000. This is our Independence Day.
Oh my God, thank you so much. Oh my God.
Kosti, do something.
His Grace, thank you so much.
Don Lubega.
No, do you know, meet the one. I don't want to start doing things right now.
Wait, Acha hizi matako. Ah, wait. Wait. Acha hizi matako ni uonyeshe 1000 wanyamaze.
Ezra, 1 minute. Ezra, 1 minute.
Ezra
Wafikishe 1000 mfunge mdomo basi. Mnashinda 1000. 1000 is what?
Mimi nataka nini? Mimi nataka motorbike Ezra.
Mkunduze. Mnashinda kuongea 1000 1000. What's 1000?
Mimi nataka motorbike Ezra.
Na nawatumia na nitoke huko.
Mimi nataka motorbike, sitaki 1000.
Ngoja matako nyinyi. Mtu aende huko. Hata nitumia hawa Uganda 1000 nitoka hapa.
Wewe nikuulize Ezra, unatoka
Hata mimi ni Mganda.
Mkobo. Huyu matako
Hata mimi ni Mganda.
Kunifungia
Ezra, hii roho ya Mganda.
Ezra, Magda ni Muganda.
Kwani uko moderator unanifungia hapa, shida yako ni gani?
Ezra, why are you bitter? Ezra, why are you bitter right now? What is happening?
Huyu ashafika. Acha. Na wewe unataka ngapi ufikishe 1000?
Ezra sasa ndo 1000.
Ezra, thank you. Alisema wa Uganda peke yake mkwendo.
Magda ni Muganda. Magda ni Muganda na huyu nani?
Magda sasa anaolewa Uganda.
Wewe hata mimi ni Muganda wewe.
Everybody fucking shit.
Ezra hata mimi.
Ezra usiende.
Mnabo, amwezi
Haya, usiende, wacha.
Ngoja nikutumie nini I love you.
Wait, matafaka wewe, matafaka. Kama uko moderator hapa juu wewe ni moderator
Ezra, ona I love you. Mwah.
Enda ujikisi kwa kuma yako.
Ngoja nikutumie ingine hapa hivi.
Nipatie moja.
I will love you again.
Mimi Mganda nimeteseka.
Ona I love you again. Mwah.
Aya, Menes.
Mwa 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 in the mwa.
Wait, Menes.
Wa in the wa.
Menes.
In the wa in the wa.
Menes, acha ni gift Menes kwa kitu hapa ndio nitoke motherfucking shit.
Huwezi kutoka hapa nitakupigia private.
Wewe ni matako, nipigie
It's a good day. Uko na issues wewe leo. Anatafuta tu.
Ati
Matako na hiyo matako nimekuweka
Uko na power za kunini kugift kunini kuleta
Atakuwa private chef.
Mimi naweza fight kila mtu hapa lakini naweza wasaidia.
Yaani
The one private.
Hata Menes.
So unfair.
Wewe, thank you Ezra.
Guy, na mimi mbona Mganda
It's fine.
Ezra na Magda.
But nikwambie wewe, acha wewe kuna mkundu, kuna wakundu wawili kwanza hawa.
Wagani?
Kuna wakundu kutoka Uganda wanatuongelea Uganda, sio wanaongea nini.
Ezra, mbona mimi unitumii? Ezra, mbona mimi unaniacha?
Mkwende huko mdinye na Museveni. Mtuache sisi wewe.
Ndakupenda mpaka umee ndevu. Wallahi, I promise myself.
Mkundu wewe.
Ona Ezra.
Mwache kunitumia,
Wacheni ni drop huyu Ezra juu ni gift.
Enda mchidi.
Ah, ku gift.
Ezra, I promise myself
Nani kwa hapa? Magda kwa wapi?
Nani?
Wacha ni mdrop.
One grace. Wacha nimwambie Ezra asikize kitu. Ezra, I promise myself.
Ezra, we love you so much. Ezra,
I promise myself I'm going to love you mpaka umee ndevu.
Nimedanganyiliwa na kahanda.
Until umee ndevu ndo nikuache. I'm going to love you baby boy. Bouncing baby boy.
Thank you,
Ezra, can you please unmute for a minute? I want to talk to you for something.
Unmute my baby boy. Mwah, naenda kupenda.
Ezra, I want to talk to you.
Thank you, darling.
The one tangu Ezra ametuma Galaxy umeshaanza kusema.
Ezra.
Ati nakupigia
Hajatumia Galaxy, ametumia Menes.
Ametumia Menes Galaxy ushaanza kusimp.
Yaani una simp saizi.
Haya, mnipe I love you moja nifike tao.
Sasa tuko broki broki tumeitwa broki broki leo.
Nataka mtoto kama
Thank you.
Unmute Ezra.
Thank you, his one.
Sasa mfike hiyo Galaxy moja hata hivyo.
Ezra.
Mtu Galaxy unaweza Motherfucker.
Ezra.
Usianze
Alikuja kama kwa meno hajafika nini?
Ezra.
Hajafika age mate.
Ezra. Me the one, hold on. Let me first speak to Ezra for a minute. Ezra, first of all, I want to thank you. Thank you so much for the gifts. And you look very amazing. You look very amazing. Thank you so much. I humbly appreciate it. Thank you so much.
Anyway.
I'm actually interested to know more about you. Is that okay?
No.
You have to. You have to wewe. Mkisi mjinga. Unapea offer.
Rejection. Rejection.
Kwani ni by force?
Oh wow.
No.
Wait, Don.
Wewe Ezra. You
I also wanna get to know more about you.
Oh my goodness.
Yeah.
Hujatuma gift wewe. No.
Allah.
Don.
No, Menes, please, don't start right now.
No, this one is poor. Omani.
No,
Kano kalipote kalida state.
No, by the way, the one. Everyone is rich. Ata might be rich.
No, this one atakutumia gift. Mwacha kutumia gift kwanza ndo tujue.
Let him send gifting.
I don't have to. Let me tell you something.
Thank you, Dextrose, my darling.
Let me tell you something. I don't need to prove my worth to anyone. It's my money, right?
You have to, darling. In this generation we are living because of money.
No, Altam, you don't need to prove anyone a point. But me personally, I get to know people who actually want to.
Ni wapi leo? Wa?
So if you don't want to, I can literally say
So Don, me sending you a gift doesn't prove anything. Me talking to you proves something, right?
No, I don't want you to prove anything. I want to see it.
Yeah, you want to see it?
I don't want you to prove any point. I just want to see it. That's it.
I'll show you other things. Not gifts.
Wow!
Hey, we Magda ni kubaya.
Oh.
I love this kind of energy.
I love that one.
I love this kind of energy.
Clock,
This is my
Thank you so
clock, clock
energy.
much, my love.
it.
Kuki
Thank
Clock it, clock
wewe
you, love.
it, clock it.
endelea tu kusema clock, tutakaa single.
I love that one.
Yo, Menace.
Oh my goodness. Wewe watu wanatupia na mistari
Kana kuingia.
So, Altam, how do you want
leo we.
I tell you.
Altam, I followed you back, so we shall talk more.
Anyway, guys, hata mimi nishuke hivyo.
Unaenda wapi baki hapo bro?
Mi sitaki vita huko jamani, mmeniingilia sana hapa
Hakuna vita, hakuna
Ultimate, maona.
nimechoka.
vita.
Ezra, I want you to teach me
Ezra, hakuna vita
Nimechoka.
Swahili. I want you to teach me Swahili, Ezra.
hapa.
Nimechoka Swahili, enda huyu mkundu huyu mwenzako akufunze huko.
Oumbwa.
Nimechoka.
Wewe, don't insult my brother.
Ah, ni brother yako. Sasa kama ni brother yako hujamfunza Kiswahili.
Why will you insult him? He was just humble asking you to teach him some Swahili.
No, actually, Ezra, I'm trying to be polite as much as I can.
Umeshinda kuongea na yeye hapa Kiruganda ama Kirwanda ama whatever.
Ezra, and let me tell you something. Ezra, I understand Swahili very well.
So what?
Don't come and say things here. I know everything that you say.
Ende
Exactly.
They are very disrespectful, and I feel like you can do
mimi si huko hapo sasa. So mnikome.
Aka.
better. You can do better, actually.
Kwani mmetuma kuniua?
Kano kalika local, eh? Kalika local de kalina sende.
Ah, IMNS, Tome, IMNS,
Oh,
Woman, de kalina sende.
thank you. The fuck.
Kasia. Drop yourself mwendo jipanguse mkundu huko umbwa.
Mboka ya meet the one ijaiva amejaa.
Guys, let me tell you, guys, end of this month, all of the celebration is gonna be at Roches.
Hiyo kusimpioti.
Guys, let's go. 31st of October, we are celebrating the queen.
And me, I have a request. Bro, I have a request to make. Lubega.
Which request? Tell me.
Ngati Njagala Rochi is there. She's a nice, amazing person.
Yeah.
Ngati jangu mu camera.
No, just give her, when you reach 1 million coins, she'll come in camera. You have to buy.
She can never.
You have to buy her face. She's very beautiful.
This one. This one can never come on camera. I swear to my.
No, you have to buy her face. You have to buy it. Literally, you have to buy it.
Even if you buy her with the universe, with Interstellar,
Rochi, kindly say, unmute. Rochi, what do you want for you to come in camera on your birthday?
she cannot.
Oh my God. You know one thing about Rochi,
Even if you send the last gift on this TikTok, she will never come on camera.
No, that's good. Premium is rare. That's it. She's a queen. Premium is rare. If she was in camera, premium is rare, guys. Let's respect that. She will come when time is right. But guys, I think
How many people are eyeing to see her face?
they should prove it that day. Let them be there that day. Just come on her birthday. She might feel. She might. You just make her happy.
Oh, that work.
When she's in good mood, she'll come in camera.
Since she's not going to come on camera, me, I will go and work harder for more money.
Why? What happened?
Honestly, the one you say the most random things, man.
Auntie, ultimate.
You say a lot of random things. I don't even understand you.
You can never understand me. Why will you understand? How will you understand me? You can't even understand me. You are not even about to understand me. You are not even supposed to understand me.
Let me tell you something. You want a Bentley, I'll buy it for you. But you have to talk to me nice.
Ah, wewe enda uko na kamwili kako kadogo, mimi sipendi vitu vidogo vidogo.
Ndio maana. So listen. The people I
Mimi
Save your phone call.
want to talk to.
well, let me tell you something. Mi sipendi vitu vidogo vidogo, kuja upotelee kwa kuma. What is about that? I need to hold someone that I feel.
Shida ni yangu ama shida ni yako?
Hello.
To be honest.
Shida ni wembamba. Too skinny.
Okay. So you don't like skinny men?
Tamlisha anone.
Si utamlisha,
Let me
Hamwezi kuwa wawili wakonde.
unambaia nyama ya nguruwe.
you are
Unambaia nyama ya nguruwe.
The one,
me.
Mtafanya
Wewe Ezra, rudisha
the one.
mifupa zikuwe na friction.
mkundu huku juu.
Mi sipendi kunini, sipendi kunona. Like I don't want to get fat. I'm doing gym ni grow muscle.
Oh, okay. Enda ukamtafuta ile Jack, napenda vitu kama wewe.
Wewe unipendi?
No. Kuja upotelee kwa kuma nikutafute niite ambulance.
Nitakustaki kwa demu yako Ultimum.
Ai, Magda. Sinanga dem.
Kai ulimwacha?
Na sasa hivi umetoka kuclaim Masi.
Si tuliachana kitambo. Masi,
Ni Masi ama ni Liz? Kuna dem alikuwa hapa.
Liz mazee tuliachana naye. Anaanza kupost wasee hata sielewi kwa nini zake man.
Ila amechanganyikiwa.
Wogo, you're a confused element.
Tumekurekod.
No, I am not. I am not. I just respect my relationship and I'd rather get a relationship that is permanent compared to kenye na pepeto pepeto that is temporary.
Alafu guys,
Wewe
No.
Saturday, no, Friday mimi na Roach tunacheza match.
hapa hata ujui.
Mkuje.
Eh, nice.
Eh.
Takuwa hapo. Na watu by the way, mtap tap.
Mtakula huu na hasara juu.
Hebu mtap tap tufike 40K at least. Live isianguke man.
Na mkitoka match musilie.
Unajua mimi mko hapa lazima mtap tap.
Tutawasupport kimaombi.
Eti kimaombi.
We shall lift you up in prayers.
Lakini Magda, niko na swali. Niko na swali. Let me ask you a question. Why, kwa nini unanichukianga?
Kwa sababu
Sikuchukii, unakuanga mtiaji.
hapo sasa.
Unapenda kunitusi.
Hapo sasa.
Sawa. Okay, Magda, pole, sitaki kutusi tena. Wewe unajua hiyo ni best yangu.
That's okay.
We cannot be fighting in this street.
Unakwanga mtiaji alafu utakuwa na muscle.
Okay, cool.
Oh, hebu Don, ambia Don arudi hapa.
Angalia Mithawani uko na kachupa kake.
Don, Don, hebu kama hapa hivi. Come here.
Leo pombe za Mamit the ones zinamtuma violent.
Don,
I mean,
Yes.
you're a very handsome man.
why?
Allah.
Oh, thank you so much. I appreciate it.
Hey, Ultima, I'm in touch with your
Ezra, kwani umerudi?
Wewe hapa ni LGBTQ.
He's in touch with his inner self.
Mimi niko hapa tu.
Huyu
Niko nadhani umejamu ukaenda ukienda.
We Magda, aoni mimi nataka hiyo do.
Magda, Magda,
Aoni hiyo do, mimi nataka hiyo do.
Mm?
uja notice leo Ultima amefunguka kufunguka.
Amefunguka client we.
We, hebu acheni niongee.
Hapana, mimi ni protective man.
Guys, simu yangu inaisha charge. Shit.
Charge, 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 charge.
Hebu kimbia utucharge kabla
Altan,
Uko na nini?
tupite live.
Inaitwa MagSafe.
Altan.
Inakuanga MagSafe au inaitwa nini?
ona wewe Ultimate.
Power bank.
Power bank, yeah, power bank.
Yeah, got one.
Ona wewe.
Yeah, charge your phone, man.
Aki sinanga power bank guy.
Yeah, where meet the one?
Hey, Magda nilibuy hiyo power bank fiti na minuoi ndakuonyesha.
Wewe ngoja nikwambie Menes, tumeruka huko.
Meet the one
Ngoja Ultimate. Ngoja kesi yako moja.
nani ukudi mimi nahurumia mwenye ukudinya wewe.
Yule miniwoi wako ule anaangusha kila mtu kwa hii life yako.
Ah, hiyo iliisha hiyo. Haiziangusha mtu tena.
Next time akikuja kuniangusha nitamblock na nikushukisha mpaka host. I will drop even you.
Meet the one. Nahurumia mwenye ukudinya.
Niliongea na yeye, tulimuongelesha tukiwa na Roach.
Unajua huyu mama anafikiria akikuja kukutengenezea chapati, she valued a lot of value into your life. Ajui kama mimi naenda kutengenezea chapati hapa Ujerumani na nikakutumia huko US.
Ala. Na ugali sukuma pia umpikie umtumie.
Imports and exports, eh?
Anaona akienda kumtengenezea chapati basi. I don't like that.
Don Don.
I mean, wala nikwambie Menes, mimi nikuja kwa life yako naweza chambana.
Alisema aliapologize, alikubali Mitlewan alikubali makosa yake.
Alafu najua mimi naweza kuja kwa life yako nichambana na mtu na mimi ni moderator na sishukishi mtu. Sishukishangi mtu kwa life ya watu.
Hiyo ni ukweli.
I don't do that and I will never block you on someone's life.
Na sasa hivi umeshukisha kila mtu kwa Big Daddy.
Walai. Si ndio walikuwa wanaongea bullshit.
Umeshukisha kila mtu, kila mtu, kila mtu wewe.
Angalia kama bado wako huko niende niwashukishe tena.
Hawa yuko live yake ilienda.
Thank you very much.
Meet the one, oh, jina yako kweli ni Sharon, sio?
Ona
Hey Tokyo.
Ultimate akiwa ni kadogo unaweza
Thank you, Tokyo.
Ati matoke loading.
kupotelea.
Unanitaka?
I will cook matoke. Mimi this time nikikuja na kutengeneza matoke.
Meet the one. Can I send you some? Meet the one. Should I send you some funds? This man is so this man is so small.
Then oh my goodness! Hizo ni pesa za watu.
Nani we Don, hebu nionyeshe hiyo apartment yako. Can you show us your apartment?
But he's enjoying.
I'm staying in a villa.
I'm good love.
Can we see?
Oh.
Unajua mimi napenda
What
Can you give us a
kukuwa na
do you want to see?
tour?
What do you want to see exactly?
Like the whole villa.
We want a house tour.
Okay, let me show you.
unaona mtu kama Don ana wivu kama Joe.
This is like the living room.
Huyu hapa ni mtu general.
Haya. Kweli hizo villa ni
So
Ooh.
At that villa. Well, that's nice.
I love it.
Looks nice.
Mbona kama Geoffrey ako na wivu
Yeah, a pool.
So there is a
Damn, nice.
Maana aendelei juu ya wivu.
Yeah, it looks like that outside. So that we are like 20 units here.
Very bad.
So it's like it's called, the place is called Ocean View. So they're like houses.
Mbona mmemtoa?
So I'm
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.